Sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri inaitwa Ndani ya 18. Kama unakumbuka vizuri, sehemu hiyo ya tatu pale ambapo tulikuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo dada yetu Tiga Mumba alikuwa anafanikiwa kuchomoka mikononi mwa wauaji ambao walikuwa naye pale katika ofisi ya mkuu wa wilaya ya Manyoni kwa ajili ya kumchukua ili kusudi wakamalize, na huku akimwaminisha mkuu huyo wa wilaya kwamba Tiga alikuwa ni mpungufu wa akili. Lakini wakati Tiga amefika Dar es Salaam Tanzania na kuelekea Sinza kwa mpenzi wake Kevin, akiamini kabisa kwamba huko ndiko pekee anakoweza kupata msaada, nako anakuta hata mpenzi wake alikuwa ameshaaminishwa kwamba Tiga Mumba alikuwa ni kichaa. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu ya 4, tunaanzia hapa hapa nyumbani kwa mpenzi wake na Tiga wa kuitwa Kevin. Kuna mazungumzo bado yalikuwa yanaendelea. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Basi sawa bwana. Naona kwamba umeamua kuamini hao watu wako Kevin. Lakini mimi nakuhakikisha wazi kabisa kwamba hiyo karatasi waliokuonyesha imegushiwa tu, na nashangaa sana kwamba huwezi kabisa kuelewa hilo Kevin. Nilikuwa nazungumza pale kwa unyonge kweli kweli kumwelekezea Kevin, na huku akili yangu ilikuwa najaribu kutafuta la kufanya mara baada ya kujitokeza kwa hali ile. Hata huyo mchumba wangu Kevin mwenyewe ambaye nilikuwa namtegemea, naye alikuwa ametekwa na laghai za wale wauaji. Nilipiga mwayo tu, nilikuwa najihisi uchovu na njaa ilikuwa inaniuma. Kevin akanitazama kwa huruma. Sasa kama alikuwa ananionea huruma, ni kwa nini alikuwa haniamini? Na ni kwa nini hutaki kabisa kunisaidia Kevin? Ama ni kweli kabisa niko na matatizo ya akili mimi kama ambavyo unaamini pia? Sio hivyo tu Tiga. Kwa mujibu wa maelezo ya Dr. Lundi, hiyo karatasi ambayo nimesoma pia na hata mambo aliyokwenda kuyafanya kule kwa mkuu wa wilaya ya Manyoni, pamoja pia na maelezo ya kwenye gazeti. Maelezo ya kwenye gazeti? Ni gazeti gani Kevin? Ni maelezo gani pia? Nilikuwa nauliza vile na huku nikimkatisha kwa jazba Kevin, lakini Kevin hakunijibu maswali yangu na badala yake aliendelea tu kuzungumza. Hivyo vyote ndio vinanifanya nisiamini moja kwa moja kwamba huhitaji msaada wa kitabibu Tiga. Lakini sasa kama hauna matatizo hayo ambayo anasema kwamba unayo, njia pekee ya kuthibitisha hilo ni kufanywa uchunguzi wa kitaalamu ili kusudi kuthibitisha kama kweli ni uongo ama ni kweli kabisa unahitaji msaada wa matibabu. Alikuwa anazungumza vile Kevin. Lakini kitu ambacho hujajua bado Kevin ni kwamba hao watu sio madaktari kabisa, na kwamba hawanitaki ili kusudi wanichunguze, bali wananitaka kwa ajili ya kuniua ili kusudi kuficha ushahidi kwamba kuna mtu aliyewaona wakiua mtu kule msituni na baadaye kuangamiza wenzangu wote kule porini. Kwa hivyo hata mimi siwezi kabisa kujipeleka kichwa kichwa tu katika mtego wao, wakati nimeshaona wazi kabisa mambo yanayoweza kuwafanyia binadamu wenzao. Nilikuwa nazungumza pale kwa uchungu kweli kweli kumwelekezea Kevin. Kevin aliinuka na kisha kuchukua gazeti ambalo lilikuwa juu ya meza kando ya kitanda na kisha kunipatia. Hebu soma kwanza hilo gazeti Tiga. Mimi nakwenda kukuletea chakula kwa sababu naona wazi kabisa kwamba uko na njaa. Alizungumza pale Kevin na kisha kuelekea jikoni ambako lilikuwa kando na sebule yake. Nilichukua lile gazeti na kisha kupekua kurasa zake haraka haraka. Nilikuwa natafuta habari ambayo ilikuwa inaelekea kuhusiana na maelezo ya Kevin, na huku moyo ulikuwa unakwenda mbio kweli kweli. Lilikuwa ni gazeti ambalo huwa linatoka kila siku kwa lugha ya Kiingereza, ambalo katika ukurasa wake wa habari za ndani ya nchi, yani local news, kulikuwa kuna kichwa cha habari ambacho kilikuwa kinasomeka kwamba Massacre at an Expedition Site. Ilikuwa inamaanisha kwamba mauaji ya kinyama katika eneo la utafiti. Habari iliyofuatia kichwa cha habari kile ilieleza juu ya kuuawa kwa watafiti wa mambo ya kale wanne pamoja na wenyeji wawili katika msitu mmoja huko wilaya ya Manyoni. Habari hiyo iliendelea kueleza zaidi dhumuni la utafiti ule na kuwaorodhesha watu wote waliokuwa wameuawa, ambao walikuwa ni wale wenzangu pamoja na majina ya wale wenyeji wawili ambao walikuwa wametoka katika ofisi ya mkuu wa wilaya. Zaidi ya hapo, habari ile ilieleza kwamba polisi ilikuwa inamsaka mwanamke mmoja aliyekuwa anajulikana kwa jina la Tiga Mumba, ambaye huyu alikuwa ni mmoja kati ya watafiti waliouawa na ambaye ametoweka katika eneo la utafiti na bado hajulikani kabisa ni wapi alipo. Habari hiyo ilikuwa inazidi kubainisha kwamba mwanamke huyo alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa wa akili ambao unajulikana kama paranoid schizophrenia, ambao inaaminiwa wazi kabisa kwamba Wena ndio ulimpelekea kuwamaliza kabisa wenzake huko msituni na kisha yeye kutoweka. Habari ile iliendelea kutoa maelezo marefu juu ya ugonjwa ule, na huku ilikuwa inaelezea zaidi mambo ambayo mtu anayesumbuliwa na huo ugonjwa anaweza kuyafanya, ikiwemo kukana utambulisho wake na kujiamini kwamba ni mtu mwingine kabisa na sio yeye ambaye kila mtu anamjua. Kumuona kila mtu ni adui ambaye anafaa kuuawa ili kusudi kuokoa maisha yake, na kuamini vitu vingi vya kufikirika pia. Aidha, habari ile iliendelea kueleza juu ya tukio la mwanamke mmoja aliyejaribu kumteka nyara mkuu wa wilaya ya Manyoni siku hiyo hiyo ya tukio, na kudokeza kwamba inaaminika kwamba mwanamke huyo ndiye huyo aliyefanya mauaji ya kule msituni pia, ambaye mwandishi alimsema kwamba ni hatari sana na kuiasa jamii iwe macho na kutoa taarifa katika kituo chochote cha karibu cha polisi mahali popote pale ambapo mwanamke huyo ataonekana. Habari hiyo ilimalizia kwa kusema kwamba iwapo mwanamke huyo atapatikana na kuthibitika kweli kabisa kwamba alikuwa ameathirika na huo ugonjwa wa akili, basi atapatiwa matibabu katika hospitali ya ugonjwa wa akili na hatawajibika kwa matendo ambayo ameyafanya akiwa katika huo ugonjwa. Nilimaliza kusoma habari ile kwenye gazeti na kubaki nilikuwa nimepigwa na butwaa msikilizaji. Ile habari yote ilikuwa ni habari ya uongo mtupu. Ilieleza kwamba watu waliouawa kule msituni walikuwa 6 na kuwataja majina yao yote, kitu ambacho hakikuwa ni kweli kabisa. Kwa uelewa wangu watu waliouawa kule walikuwa ni 7. Mbona sasa hawakumtaja yule mtu ambaye hakuwa na jina ambaye nilimuona alikuwa anauawa na wale wauaji? Lakini pia nielewa vizuri kabisa ni kwa nini hata Kevin alikuwa anaamini maelezo yale, kwa sababu ni wazi kabisa kwamba ile habari ilikuwa imeandikwa kwa nia ya kunichafulia kabisa jina langu pamoja na muonekano wangu mbele ya jamii, hasa kwa watu ambao walikuwa wananijua na ambao wangeweza kunisikiliza na kuniamini katika upande wa maelezo yangu juu ya mambo ambayo nilikuwa nimeyaona kule porini. Kile kipande cha mwisho cha habari ile ndio kilionyesha haswa ni jinsi gani ile habari ilikuwa imepikwa tu na kupotosha. Eti kama nitagundulika kwamba ni mgonjwa wa akili, sitawajibika kwa matendo yangu ambayo nilikuwa nimefanya. Niliguna tu kusema kweli. Yaani kile ambacho alikuwa nadhani wao ni kwamba nijisalimishe mwenyewe na kudai kwamba ni mgonjwa wa akili ili kusudi nisiweze kuwajibishwa kwa mauaji. Nilisha kusonya tu kusema kweli. Niliona kabisa kwamba hawa watu walikuwa na wazimu kweli kweli. Nikarudia tena kuisoma habari ile na kuangalia jina la mwandishi wa habari ile. Nilitabasamu tu kwa huzuni na kutikisa kichwa kwa sababu hakuna jina la mwandishi ambalo lilikuwa limeandikwa. Iliandikwa tu na mwandishi wetu. Mwandishi wetu nani? Hakukuwa na jina la mwandishi wa habari ile. Mungu wangu, hawa watu watakuwa na uwezo wa namna gani hawa? Yaani kweli kabisa wameweza kutengeneza vile ambavyo wanataka kupitia kwenye gazeti muhimu kama hili. Na sasa Taura ameshamteka mawazo yake mpenzi wangu Kevin. Hata sijui nitaweza kukimbilia kwa nani tena kwa ajili ya kupata msaada. Nilikuwa nawaza vile tu msikilizaji. Niliwafikiria mama yangu mzazi pamoja na dada yangu. Hata sikujua kabisa na wao walikuwa wameshatembelewa na Dr. Lundi na kupewa maelezo hayo feki ama namna gani. Lakini sasa nilikuwa na imani kabisa kwamba hawatamwamini hata kidogo. Nilichukua simu ya Kevin na huku nilikuwa nasikia mabakuli yalikuwa yanagongana kule jikoni. Nikaanza kutafuta namba za simu za mama yangu ambazo nilijua kabisa kwamba zilikuwa zimehifadhiwa katika kumbukumbu za simu ya Kevin. Ilikuwa ni simu aina ya Nokia ambayo sikuwa na mazoea nayo kwa sababu simu yangu ilikuwa aina ya Sony. Nilibonyeza kitufe ambacho nilikuwa nadhani kwamba kitanifikisha kwenye kumbukumbu za namba za simu za watu mbalimbali ambazo ndizo zilikuwa zimehifadhiwa kwenye simu ile, lakini haikunipeleka kwenye majina kama ambavyo nilikuwa nimetarajia. Nikabonyeza tena kitufe kingine kikanipeleka kwenye missed calls. Nilibonyeza tena ili kusudi nirejee kwenye sehemu ambayo ilikuwa inaonyesha namba za simu. Nikapelekwa kwenye received calls.
Nilibonyeza tena, lakini bado nilikuwa nahangaika kurejea kwenye sehemu ambayo ilikuwa inaonyesha namba za simu. Nikapelekwa kwenye dial numbers. Bado tu niliamua kubadilisha kitufe na kubonyeza kitufe kingine. Moyo ulikuwa unalipuka kweli kweli na nikazidi kuchanganyikiwa. Kwenye ile simu kulitokea neno DLD1 na kisha chini yake kulitokea namba ya simu. Ilikuwa ni namba ya simu yangu mimi. Ilikuwa inamaanisha kwamba simu ya Kevin ilitumika kunipigia simu kwenye nambari yangu. Nilikunja uso kwa kutoelewa kabisa. Nikabonyeza sehemu ambayo ilikuwa imesema options na kisha nikabonyeza sehemu ambayo ilikuwa nasema time of call. Kwenye simu ilitokea tarehe ambayo ilikuwa imepigwa ile simu na muda ambao ilikuwa imepigwa pia. Ilikuwa ni siku ile ile. Na muda ambao ilikuwa imepigwa ile simu ulikuwa ni katika wakati ule mimi nilipokuwa bafuni. Ni kitu gani sasa hiki? Nilikuwa najiuliza swali, inakuwa vipi Kevin anipigie simu wakati mimi muda ule nilikuwa pale pale, tena nilikuwa bafuni naoga? Sikuwa na shaka kabisa kwamba simu yangu ilikuwa imeshukuliwa na wale wauaji. Sasa hiyo inakuwa vipi Kevin apige nambari yangu ya simu wakati mimi ule muda ambao alikuwa anapiga nilikuwa pale pale kwake, nilikuwa bafuni naoga? Sasa ile namba ilikuwa na nani na alikuwa anampigia mwambie kitu gani? Nikabonyeza kitufe ambacho kilikuwa kimeandikwa banki na kurejea tena pale ambapo ilikuwa inaonekana nambari yangu ya simu. Na ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba Kevin alikuwa amepiga nambari ile dakika chache tu zilizopita. Kwa kidole changu ambacho kilikuwa kinatetemeka, nilibonyeza kitufe ambacho kilikuwa kinaashiria kupiga simu na kisha nilipeleka simu ile sikioni mwangu taratibu. Niliona simu ile ilikuwa inaanza kuita. Nilisikiliza na huko moyo wangu ulikuwa unakwenda kasi kweli kweli, na nilikuwa nataka kuikata wakati niliposikia ile simu ilikuwa inapokelewa upande wa pili. It's okay Kevin. Tumeshakuelewa, tunakuja sio muda mrefu. Endelea kumkawiza hapo hapo nyumbani. Ilisikika sauti ya kiume ambayo ilikuwa imepokea simu yangu, ilikuwa inazungumza vile upande wa pili. Ilikuwa ni sauti ya Dr. Martin Lundi, nilikuwa nimeshaijua vizuri kabisa. Kusema kweli kabisa, nilihisi chumba kilikuwa kinasogea na mimi nikapepesuka kwa kizunguzungu cha ghafla pale pale. Nikajibwaga kitandani na kubaki nikiwa nimekaa tu nikiwa nakodolea macho ya simu ile. Niliishiwa nguvu kabisa msikilizaji, na hata mwili wangu ulikuwa nakufa ganzi. Niliweza kuelewa vizuri kabisa nini maana ya jambo lile, lakini bado ilikuwa inaniwia vigumu sana kuliamini. Yaani kumbe ule muda wote ambao nilikuwa nimetoka bafuni na kumkuta Kevin alikuwa anamalizia kuzungumza na simu, alikuwa anampigia Martin Lundi ambaye alikuwa anatumia simu yangu, na inaonyesha kabisa kwamba alikuwa anawapatia taarifa kwamba mimi nilikuwa pale, na walikuwa wamesema kwamba endelee kunikawiza pale nyumbani ili kusudi waje kunikamata pale pale. Na wakati ule ule ambao nilikuwa nafikiria hayo yote, ghafla Kevin aliingia pale chumbani, na huku alikuwa anasukuma kijitololi cha kuandalia chakula, na kulikuwa na boksi la chakula, lakini pia kulikuwa na bakuli la kulia chakula pamoja na kijiko na glasi ya maziwa pia. Ule ulikuwa ni mlo ambao nilikuwa naupenda sana. Nafikiri ndio maana Kevin alikuwa ameamua kuniandalia kwa sababu alikuwa anajua kabisa nilikuwa napenda chakula gani. Nikarudisha pale kitandani simu ile taratibu, na huku nilikuwa namtazama usoni huyu mwanaume ambaye kusema kweli kabisa nilikuwa nimetokea kumpenda kwa kiasi kikubwa sana. Ni kwa nini lakini Kevin? Hebu kula chakula kwanza, tega. Sawa. Alafu kama utaona unahitaji kula zaidi itabidi tutoke tukapate mlo wa maana kabisa hotelini. Alikuwa anazungumza vile Kevin, na huku alikuwa anatupia lile tabasamu lake ambalo siku zote wanalipenda sana kuliona usoni mwake. Na kisha alikuwa ananiita kwa jina ambalo nilikuwa napenda sana kulitumia akiwa anataka kuonyesha upendo. Nilibaki nilikuwa namtazama tu, na huku akili ilikuwa inanizunguka vibaya mno. Yaani nilikuwa nimeacha kwenda kwa mamangu mzazi alafu nimekuja kwake. Na kumbe yeye pia alikuwa kwenye njama moja na wale wauaji. Sio siri msikilizaji. Kusema kweli kabisa niliumia sana. Mara nikajihisi nilikuwa nimeshiba tu na hamu yote ya kula ikaniisha pale pale. Niliinuka na kisha kusimama. Nilimtazama Kevin kwa kutoamini kabisa kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Yeye alikuwa anajishughulisha na kunichanganyia maziwa na zile cornflakes. Na nilipokuwa nikimwangalia nikajikuta nilikuwa napandwa na ghadhabu za hali ya juu kweli kweli, na midomo yangu ilikuwa inaanza kunitetemeka kwa hasira. Machozi yalianza kunitiririka bila hata kupenda mwenyewe.
Nikawaza kwamba inabidi niondoke pale haraka sana kabla sijafanya jambo lolote la kijinga. Kevin akanigeukia na kisha kutaka kuzungumza jambo. Bila shaka alikuwa anataka kunialika ule mlo ambao alikuwa ameuandaa pale mezani. Lakini alikunja uso kwa mshangao na wasiwasi mkubwa mara baada ya kuniona nilikuwa namtazama, na huku machozi yalikuwa yanatoka kwa wingi machoni mwangu. Mpenzi, vipi tena, mbona unalia? Kuna kitu gani tena? Alikuwa anauliza vile swali Kevin, na huku alikuwa ananisogelea na alikuwa anaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa anajali kwa hali ya juu. Alikuwa anajaribu kunishika na kunivutia kwake kwa niliwaza. Hapo ndipo sasa alipokuwa anazidi kunikera zaidi. Usiniguse Kevin, usiniguse kabisa, naomba uniache. Nilimfokea vile Kevin kwa hasira. Kevin alishtuka kweli kweli na kushangaa kupita kiasi kuona kwamba mimi nilikuwa nazungumza vile. Akaruka hatua chache nyuma na kisha kunitazama kwa mshangao, na sura yake ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa na hofu kubwa. Alikuwa na hofu kama jinsi vile ambavyo ilikuwa pale ambapo alikuwa ameniona kwa mara ya kwanza kabisa mle ndani wakati alipokuwa anatoka bafuni. Tiga, vipi tena, kuna kitu gani mama? Alikuwa anauliza pale swali Kevin, na huku alikuwa anazidi kunitazama kwa mshangao. Sikuweza kabisa kumjibu chochote. Nilibaki nilikuwa namtazama tu kwa fadhaa na hasira. Nilichomoa pete ya uchumba ambayo ilikuwa kwenye kidole changu na kisha kumnyoshia mkono wangu ulikuwa umekunja ngumi. Ile pete ilikuwa ndani yake. Kevin alipokea tu mkono ule na huku bado akiwa na mshangao mkubwa kweli kweli. Ni nini kuwa ni Tiga, mbona mimi nakuwa sikuelewi? Alikuwa anauliza vile Kevin, na huku alikuwa anafungua kiganja chake, na alipoiona ile pete aliinua uso na kisha kunitazama. Alikuwa anaonekana kwamba hakuelewa kabisa nini maana ya tendo hilo. Tiga, ni vipi tena, mimi nakuwa sikuelewi mama? Alikuwa anauliza pale swali Kevin kwa kuonyesha kwamba alikuwa amechanganyikiwa. Ninaondoka mimi Kevin, na sitakuwa na haja tena na hiyo pete yako kuanzia sasa. Nilikuwa nazungumza pale kumwelekezea Kevin, na huku nilikuwa nawaendea ule mfuko wangu wa nailoni. Kevin akanizuia kwa kunishika mabegani kunigeuza ili kusudi tutazamane. Nini maana yake hii sasa Tiga? Maana yake nini? Alikuwa anafoka vile Kevin akiwa anamaanisha kwamba alikuwa anataka nimueleweshe maana ya kitendo kile ilikuwa ni nini. Nilimsukuma kwa nguvu na kumkemea kwa ukali. Maana yake ni kwamba uchumba umekwisha hapa Kevin. Hiyo ndiyo maana yake. Nilizungumza vile. Akanitazama kwa mshangao mkubwa kweli kweli. Na hata pale ambapo alikuwa ananitazama niliweza kuona kwamba kwa hakika sasa nilikuwa nimemthibitishia kwamba nilikuwa ni mwehu kweli. Tiga, kwa nini lakini mpenzi wangu? Usipoteze muda wangu Kevin, tafadhali sana. Kwani we uko tayari kuoa mtu ambaye ni kichaa? Maana we hapo unaniona mimi ni kichaa, uko tayari kumuoa kichaa? Nilimuuliza pale swali Kevin, na huku nilikuwa nawachukua ule mfuko wangu wa nailoni na kutoa ule mkoba wangu ambao ulikuwa ndani yake. Tiga, hebu kaa basi chini tuzungumze mama. Hauwezi kuvunja uchumba kirahisi namna kama hii. Nimeshauvunja tayari Kevin, na naomba uniache niende zangu. Nilikuwa nazungumza pale kumjibu Kevin, na huku nilikuwa navaa viatu vyangu vya kamba. Hapana Tiga, huwezi kabisa kuondoka sasa hivi. Hebu ngoja kwanza tuelewane mama. Alikuwa anazungumza pale Kevin kwa sauti ya kitetemeshi. Nilimtazama kwa muda na kisha nikachukua mkoba wangu na kuelekea bafuni, na huku nilikuwa nazungumza. Unataka kunikawisha ili kusudi marafiki zako akina Martin Lundi waje wanikute hapa kama ambavyo wamekuagiza Kevin, si ndio manake? Nilikuwa nauliza pale swali kumwelekezea Kevin. Kauli ile kusema kweli kabisa ilimchanganya vibaya mno. Akanitazama kana kwamba ndio kwanza alikuwa ananiona kwa mara ya kwanza katika maisha yake. Alijaribu kufungua kinywa chake ili kusudi azungumze, lakini alikosa kabisa jambo la kuzungumza. Alitupa mikono juu kwa kukosa la kufanya. Ni kwa nini unasema kama hivyo Tiga? Alikuwa anauliza pale swali Kevin. Nikasimama nje ya mlango wa kuingilia bafuni na kisha kumtazama kwa muda. Nilikuwa nasikia uchungu kweli kweli katika moyo wangu kuona kwamba bado alikuwa anajaribu kunidanganya. Umeingiwa na kitu gani lakini Kevin? Na kwa taarifa yako najua kwamba ulimpigia simu Martin Lundi wakati niko bafuni kwa kutumia simu yangu.
Na najua vizuri kabisa kwamba kwa hivi sasa yuko njiani anakuja hapa kunikamata na hatimaye kuniua. Yote najua. Nilikuwa namjibu vile Kevin kwa hasira na huku nilikuwa namtazama moja kwa moja usoni. Jamaa alihamanika kweli kweli mara baada ya kuona kwamba nilikuwa nimejua mchezo wake. Kwa hakika aliona kwamba uongo wake ulikuwa umegundulika. Tulitazamana kwa muda kabla sijamuuliza swali kwa uchungu. Ni kwa nini lakini Kevin? Lakini mimi nimefanya hivyo tu Tiga kwa sababu yako na ni kwa sababu ya faida yako. Niamini mimi tafadhali. Alikuwa anajibu vile Kevin na huku alikuwa ananiangalia kwa kuomboleza. Nilimtazama kwa dharau na kebehi kweli kweli. Unasema kwamba umefanya hivyo kwa faida yangu Kevin? Ndio Tiga, ni kwa faida yako. Unahitaji matibabu ya haraka Tiga, na Dr. Lundi ana nia kukutibu mpenzi wangu. Anataka kunitibu vipi wakati nimeshakwambia wazi kabisa kwamba huyo Dr. Lundi wako ni muongo na ni muuaji kabisa Kevin? Na wakati nimeshakwambia wazi kabisa kwamba niko na ushahidi wa mkanda wa video unaonyesha jinsi ambavyo ameshirikiana na wenzake kumuua mtu kule msituni. Na sina shaka kabisa kwamba ndio waliowaua watafiti wenzangu wote kule porini Kevin. Yote nimekwambia. Halafu sasa hivi unasema kwamba eti kwa faida yangu mimi? Unanichekesha sana we mwanaume. Unanichekesha mno. Nilizungumza vile kwa kumkemea kwa hasira. Kevin alikosa kabisa jambo la kuzungumza. Akanitazama kwa kukata tamaa kabisa na kuchanganyikiwa asijue kabisa jambo gani azungumze. Niligeuka na kuelekea kule bafuni, lakini Kevin akaendelea kunisemesha. Kwa sasa ndio umevunja uchumba kienyeji kama hivi kweli kabisa Tiga? Alikuwa anauliza vile swali Kevin. Nilimgeukia na kisha kumtazama kwa dharau ambayo sijawahi kabisa kudhani kwamba ningepata kujionyesha kwake katika maisha yangu yote. Umesaliti upendo wangu Kevin, na umesaliti imani yangu kwako. Kuanzia sasa umeamua kumwamini Dr. Lundi muongo hata mara baada ya kusikia maelezo yangu Kevin, na sasa umeshaweka maisha yangu hatarini kwa upuuzi wako mwenyewe. Nilikuwa namjibu vile Kevin na kugeuka haraka kuingia kule bafuni. Lakini sasa mimi naondoka Kevin, kama nilivyokuambia. Nilimpigia kelele Kevin bila hata kugeuka wakati nikiwa naingia kule bafuni. Ni kweli kabisa Tiga, lakini utaondoka na mimi. Ilikuwa ni sauti ambayo nilikuwa nimeisikia, ilifanya mwili wangu ufe ganzi ghafla, msikilizaji, na nikasimama ghafla pale pale, kwa sababu ile sauti ambayo ilikuwa imesikika vile ilikuwa ni sauti ya Dr. Martin Lundi. Nilitoka mbio kule bafuni na kurejea pale chumbani kwa Kevin. Dr. Martin Lundi muongo alikuwa amesimama ndani ya kile chumba na huku alikuwa na wafuasi wake wengine wawili. Walikuwa ni tofauti kabisa na wale ambao walikuwa nao kule Manyoni kwa mkuu wa wilaya siku mbili zilizopita. Ingawa alikuwa amevaa nguo tofauti, bado juu ya nguo zile alikuwa amevaa lile koti lake refu jeupe ambalo lilikuwa linamfanya aonekane kama kweli alikuwa ni daktari. Hello Tiga, unaendeleaje? Alizungumza vile Martin Lundi na huku alikuwa anatazama kwa makini. Kusema kweli kabisa sikuwa na lolote ambalo naweza kuzungumza. Nilimeza funda kubwa la mate na kutembeza macho yangu mle ndani. Nilikuwa nimenasa kusema kweli kabisa. Hakukuwa na namna yoyote ya kutoroka kutoka mle ndani. Nilimtazama tu Kevin. Dr. Lundi, hatimaye sasa umefika. Alimuongelesha vile yule mtu ambaye alikuwa anajiita Dr. Martin Lundi, ambaye badala ya kumjibu akanikazia mimi macho ya kuogofya kweli kweli na kisha akaniuliza, "Okay Tiga, ni ushahidi gani huo ambao unasema kwamba uko nao?" Alikuwa anauliza vile swali Martin Lundi. Nilibaki nilikuwa na mkodolea macho tu kwa mshangao. Nikamtazama Kevin ambaye huyu naye alionekana kushangaa tu. Alimtazama yule muuaji ambaye alikuwa anaamini kabisa kwamba alikuwa ni tabibu, na kisha akanitazama na kumtazama tena yule muuaji. Dokta, sijui hata mnatarajia kufanyia wapi hayo matibabu? Kevin alikuwa anamuuliza vile swali Martin Lundi muongo kwa mashaka kidogo. Huyo sio daktari kabisa Kevin, ni muuaji kama ambavyo nakwambia. Nilikuwa na bwata vile kwa hasira kweli kweli. Dr. Martin Lundi alitoa tabasamu lake baya kabla ya kuzungumza. Tiga, usiwe na wasiwasi kabisa binti Sawe. Nitakupatia dawa sasa hivi na utajisikia vizuri tu na hali yako itarejea kuwa kama mwanzo.
Alikuwa anazungumza vile Martin Lundi, ingawa kusema kweli kabisa nilikuwa nimejawa na uoga usiokuwa na kifani. Nikajikuta nilikuwa nimembetulia midomo kwa kukereka. Kwa hivyo kwa sasa mimi naitwa Tiga na sio Silvia tena, si ndo manake? Hivi unadhani kwamba unamragai nani hapa wewe mshenzi wewe? Nilikuwa namuuliza vile swali. Yule Dr. Lagai akajitia kutikisa kichwa kwa huzuni na huku alikuwa ananitazama kwa makini. Kevin alionekana kutoelewa kabisa afanye kitu gani. Dr. Lundi akanisogelea taratibu na huku wale watu wake wawili walikuwa wanajizatiti mlangoni ili kusudi nisijaribu kabisa kutimua mbio. Na kwa hakika nilikuwa nimekwama kusema kweli kabisa. Nikajilazimisha kufikiria namna ya kujiokoa kutokea pale. Lakini sikufanikiwa kabisa kupata majibu ya kufikiria huko. Niliufikiria ule mkanda wa video na nikahisi kizunguzungu pale pale. Ikiwa watafanikiwa kunipokonya ule mkanda wa video, basi nilikuwa nimekwisha kabisa, kwa sababu sitakuwa kabisa na ushahidi. Dr. Lundi si akataka kuanza kuzungumza uongo wake pale pale na huku alikuwa ananisogelea. Lakini sikumpatia nafasi kabisa hata ya kuendelea kuzungumza. Toka huko na uzushi wako tapeli mkubwa wewe. Hakuna cha paranoid schizophrenia wala kitu gani wala kitu gani hapa. Wote ni uongo mtupu na wanalijua hilo vizuri kabisa. Mimi ni mtu mwenye akili timamu kabisa, wala sisumbuliwi na ugonjwa wote ule. Nimewaona vizuri kabisa mkimuua mtu kule porini, na najua kabisa kwamba nyinyi ndio ambao mmewaua na wenzangu wote kule msituni. Sasa mnanitaka na mimi ili kusudi mnimalize kuniziba mdomo kwa kujitia kwamba eti nyinyi ni madaktari na mimi ni mwenda wazimu. Kwendeni zenu kwa mwezi kabisa kufanikiwa adhima yenu. Nilikuwa nazungumza vile kwa kumbatukia kwa kelele kweli kweli Dr. Lundi, na huku nilikuwa narejea nyuma. Dr. Lundi alighadhabika kweli kweli na kunitolea macho. We Tiga wewe. Alikuwa anaanza kunikoromea, lakini nilimkatisha pale pale. Utawadanganya hao hao, lakini sio mimi. Kaa mbali kabisa na mimi, nakwambia ukweli kabisa. Nilikuwa nazungumza pale kumwelekezea Bwana Martin Lundi, na huku nilikuwa namuonyesha Kevin ambaye huyu alikuwa anazidi kushangaa. Yaani hata sijui ilikuwaje nikapendana na jitu kama hili. Nilikuwa nawaza vile tu mwenyewe. Tiga anasema kwamba ana ushahidi kwamba mlimuua mtu dokta. Nadhani labda mngehakikisha juu ya hilo kabla hamjamchukua hapa. Kevin alizungumza pale na huku alikuwa anatetemeka. Sawa kabisa Kevin. Tiga, hebu tuonyeshe ushahidi wako uko wapi? Dr. Lundi alikuwa anazungumza pale na huku alikuwa anazidi kunisogelea, na uso wake ulikuwa unaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa na mashaka, kana kwamba alikuwa anajishauri iwapo aamini kwamba ni kweli inawezekana nikawa kweli na huo ushahidi ama ilikuwa sio kweli. Nilitazama huku na kule, sikuona pa kukimbilia. Tangu lini mgonjwa wa paranoid schizophrenia akawa na ushahidi wa kumtia wasiwasi mtu mwenye akili timamu kabisa kama wewe Dr. Lundi? Mimi ni wa kumtia wasiwasi mtu mwenye akili timamu kama wewe kweli? Mimi ni mwehu bwana, kama ambavyo mnazungumza. Mimi ni mwehu. Nilikuwa nazungumza vile na huku nilikuwa narejea nyuma. Nilikuwa namaanisha kwamba ni kwa nini ushahidi wangu watie mashaka wakati wanajua kabisa kwamba mimi nilikuwa ni mwenda wazimu. Nilirejea nyuma mpaka niligota ukutani. Dr. Lundi alitoa amri na kwa hatua moja kubwa, mmoja kati ya wale vibaraka wake alinirukia pale ambapo nilikuwepo. Nilipiga yowe na huku nilikuwa naruka pembeni, lakini yule jamaa alikuwa mwepesi kweli kweli. Akanidaka na kisha kunikamata mkono wangu kwa nguvu. Nilimpiga teke la ugoko, akaguna kwa maumivu ambayo alikuwa ameyapata, na huku alikuwa anaachia mikono yangu, na mimi nikamtandika kofi la uso pale pale. Kevin akaropoka neno pale pale na Dr. Lundi akamfokea. Yule jamaa alinichapa kofi kali kweli kweli la uso ambalo hili lilinipeleka chali kabisa kitandani kwa Kevin na kunigaragaza mpaka upande wa pili wa kile kitanda, na huku begi langu lilikuwa linaanguka sakafuni. Nilijiinua na huku nilikuwa nasikia kizunguzungu kutoka kule ubavuni mwa kitanda, na huku nilikuwa nahisi kabisa damu zilikuwa zinanitoka kutoka puani. Yote ni kutokana na ile kofi ambalo nilikuwa nimepigwa. Nilibebwa mzima mzima na wale wasaidizi wa Martin Lundi na niliketishwa kwenye kochi ambalo lilikuwemo mle chumbani. Nilitoa ulimi wangu kulamba eneo ambalo nilikuwa nahisi kabisa kwamba kulikuwa na damu juu ya mdomo wangu, na nikahisi ladha ya chumvi chumvi, kumaanisha kwamba kweli kulikuwa na damu. Hey, sasa mbona mnampiga? Hivi ndivyo ambavyo mnavyohudumia wagonjwa wa akili nyinyi ama?
Kevin alikuwa anawafokia vile wale watu, na huku alikuwa anamtazama Dr. Lundi ambaye yeye alikuwa anamtazama kwa hasira bila kuzungumza neno lolote lile. Dr. zungumza basi na watu wako bwana. Haiwezekani kabisa kumfanyia hivi mchumba wangu, na mimi naona kabisa wakati mnajua kabisa kwamba ni mgonjwa wa akili. Hili linawezekana vipi sasa? Mimi sio mchumba wako kabisa Kevin, na wala sio mgonjwa wa akili kama ambavyo hawa wajinga wamekuaminisha. Na hivi ndivyo ambavyo wewe ulikuwa unataka. Sasa unalalamika kitu gani? Ni kwa nini hukutaka kabisa kuniamini tangu mwanzo vile ambavyo nilikuwa kelele, mshenzi mkubwa wewe? Dr. Lundi alifoka vile kabla hata sijamaliza kuzungumza. Yaani mnakuja kunitolea amri mimi nyumbani kwangu ambako naishi? Haiwezekani kabisa hii. Alikuwa anazungumza pale Kevin kwa kumaka kweli kweli, lakini Dr. Lundi alimchapa kofi la uso ambalo lilimpeleka mpaka ukutani. Shut up, shenzi kabisa wewe. Alikuwa anazungumza pale Dr. Lundi, na hapo hapo sasa mmoja kati ya wale wasaidizi wa Martin Lundi akamrukia pale ukutani Kevin na kumbana mikono yake kwa nyuma. Ikawa sote sasa tumedhibitiwa na wale watu wa Martin Lundi. Nilimtazama Kevin kwa kukata tamaa. Alibaki alikuwa anatembeza macho yake huko na kule, asijue kabisa afanye kitu gani. Ni wazi kabisa kwamba sasa alikuwa ameshajua kwamba hawa watu walikuwa sio kama vile ambavyo alikuwa anadhania. Unasema kwamba ulituona tunaua mtu, sio? Martin Lundi aliniuliza pale swali, na huku nilikuwa nimebanwa na yule msaidizi wake pale kwenye kiti. Lakini mimi sikumjibu. Akanipiga kofi la shavuni ambalo hili lilitawanya vimulimuli machoni mwangu. Kevin akaropoka kitu, lakini sikuelewa kabisa kilikuwa ni kitu gani. Nilimtazama huyo muuaji kwa ghadhabu kweli kweli. Ndio niliwaona wakati mnamuua mtu kule msituni. Wewe pamoja na mwenzako mwenye miguu mibofu na mwingine mwenye macho kama ya nyoka, niliwaona vizuri kabisa mkiwa mnaua. Mlikuja na helikopta na wewe ndio ambao ulikuwa unaendesha hiyo helikopta. Uongo ama ukweli? Nilikuwa namtemia vile maneno kwa hasira kweli kweli Martin Lundi. Jamaa akanitazama bila kuzungumza neno lolote, lakini niliona kwamba uso wake ulikuwa umebadilika na aliamini kabisa kwamba nilikuwa nazungumza ukweli. Ni uongo nauliza? Nikarudia tena kuuliza swali hilo. Nikapigwa kofi jingine kali la uso ambalo hili lilinitandazia maumivu makali kweli kweli usoni. Nililia kwa uchungu mkubwa kweli kweli, lakini bado sikukata tamaa. Ni kwa nini mlimuua yule mtu Lundi kule msituni? Ama na yeye alikataa kukubali kwamba ni mgonjwa wa akili kama ambavyo mimi nakataa? Nilikuwa nazidi kumkemea vile kwa hasira huyo muuaji muongo. Daktari, ni kweli kabisa kama ambavyo Tiga anazungumza ama? Kevin akaropoka na kisha kuuliza vile swali kutokea kule ambako alikuwa ameshikiliwa na yule kibaraka mwingine. Dr. Lundi alimwendea kwa kasi na kisha kumtandika ngumi ya uso na huku alikuwa anamkemea. Hebu nyamaza mbuzi mkubwa wewe. Alikuwa anazungumza pale Dr. Lundi, akanirudia pale ambapo nilikuwa nimeshikiliwa mimi kwenye kiti na kisha kuniuliza. Na unasema kwamba una ushahidi katika hilo tukio, si ndio manake? Kwa sasa ni kweli, ni kweli kabisa mliua? Kevin alikuwa anauliza vile tena swali kwa kihoro na huku alikuwa anamkodolea macho yule daktari bandia. Damu ikamshuruzika kutoka kwenye kona ya mdomo wake. Alikuwa amepigwa ngumi ya haja pale pale. Nina ushahidi ndio wa mkanda wa video wa tukio lote mlilofanya kule msituni. Nilimtemea tena maneno hayo kwa hasira kweli kweli, na huku nilikuwa namsogezea uso wangu kwa kumsuta. Hapo hapo sasa akanibamiza kofi jingine kali la usoni na akanidaka koo langu kabla sijataharuki. Kevin alijikorobosha kutokea kule ambako alikuwa ameshikiliwa, lakini niliona kwamba yule mtu ambaye alikuwa amemshikilia Kevin alikuwa amemzidi nguvu. Alianza kupiga kelele, lakini haraka jamaa alimbana koo lake na kumzuia asipige kelele. Na utaka wa ushahidi sasa hivi. Dr. Lundi feki huyu alikuwa anazungumza pale kwa hasira. Nilimtazama kwa kiburi bila hata kuzungumza neno lolote. Alikuwa anazidi kunitazama kwa ghadhabu kweli kweli, na mimi nikamrudishia mtazamo wa ghadhabu vile vile. Ama unadanganya wewe? Huna ushahidi wala kitu gani hapa, unazungumza zungumza tu. Alikuwa anazungumza vile Martin Lundi, na huku bado alikuwa amenikaba vile vile. Mimi sio mwongo kama wewe mshenzi wewe. Lakini kwa kukuridhisha tu tufanye kama nakudanganya. Na wala sijawahi kabisa kuwaona wakati bastola ya macho ya nyoka ilipotoa uhai wa yule mtu kule msituni.
na wala sina ushahidi wowote juu ya kile ambacho kimetokea kule msituni. Tufanye kama nazungumza uongo tu. Nilikuwa najibu vile. Ni wazi kabisa Dr. Martin Lundi alichanganyika kwa jibu lile. Akanitazama na kisha akamgeukia Kevin na kisha akanitazama mimi tena. Wewe ushahidi unao? Uko wapi ushahidi? Alikuwa anazungumza pale kwa kuniuliza kwa jaziba. Nilimchekia mbele ya uso wake bila hata kumjibu kitu chochote kile. Yule kibaraka wake alinibamizia kofi la kisogoni. Hapo ndipo sasa Dr. Martin Lundi aliniona kisha kunibamiza ukutani, na huku bado alikuwa amenikaba kooni vile vile. Tuonyeshe huu mkanda wa video sasa hivi hapa. Alikuwa anafoka vile Dr. Martin Lundi, lakini mimi sikumjibu chochote. Alimwamrisha yule msaidizi wake anikamate, naye akaunyakua ule mkoba wangu na kisha kumimina vitu vyote ambavyo hivi vilikuwa ndani yake juu ya kitanda. Alitoa ile kamera ya Gilbert ambayo nilitumia kurekodi video. Aliokota kile kisu kidogo ambacho nilikuwa nimekinunua kwenye treni na kisha kukitazama, na kisha akanitazama mimi. Unatembea na visu wewe mwanamke, sio ndo manake? Kwa hakika kabisa wewe ni muuaji. Alikuwa anazungumza vile kwa kibehi Martin Lundi, na kisha alichukua ile kamera na kuanza kuitazama taratibu. Alikuwa anaigeuza huko na kule. Moyo wangu kusema kweli kabisa ulikuwa unadunda vibaya mno, na watu wote mle ndani walibaki kimya tu. Nilimtazama Kevin na nikamwona alikuwa amekodoa macho ile kamera kana kwamba ilikuwa ndio tegemeo lake pekee kuokoa maisha yake. Muda huu yule jamaa ambaye alikuwa amemkaba alikuwa amemlegeza kabali kidogo, na Kevin sasa karopoka. Na kumbe ni kweli kabisa nyinyi ni wauaji. Alikuwa anazungumza pale Kevin. Akili ilikuwa inatembea haraka mno. Niliangaza mle ndani na huku nilikuwa natazama uwezekano wa kujiokoa na kuona kwamba ulikuwa ni mdogo sana. Mtu ambaye alikuwa anajiita Dr. Martin Lundi alifungua sehemu ya kuingizia mkanda kwenye ile kamera na alitazama ndani yake, na wote mle ndani walikuwa wanamtazama tu yeye. Hakuna mkanda humu ndani, alizungumza vile Martin Lundi, na kisha alinyanyua uso wake kwa ghadhabu na kunitazama mimi. Hakuna mkanda wa video humu ndani, uko wapi? Alikuwa anauliza pale swali kwa ghadhabu. Ulikuwa unategemea kitu gani Dr. Martin Lundi? Nilimuuliza pale swali kwa kejeli. Kwa hivyo sasa hamna ushahidi wa mkanda, si ndo manake? Mimi sijui. Wewe si ndo daktari bwana? Unajua kila kitu katika hii dunia. Mpaka umeweza kujua kwamba mimi ni mwendawazimu bila hata mimi mwenyewe kujua. Kwa hivyo ni wazi kabisa kwamba kila kitu nakijua. Nilikuwa natoa majibu ya kejeli na huku akilini mwangu nilikuwa natafuta namna ya kujiokoa. Dr. Martin Lundi alipekua kwenye rundo la vitu ambavyo vilikuwa kwenye mkoba wangu. Alikuwa anatafuta mkanda wa video lakini hakuupata kabisa. Alitoa bastora na kisha kunigeukia kwa ghadhabu. Kevin aliguna kwa uoga mara baada ya kuona ile bastora. Mkanda wa video uko wapi? Alikuwa anauliza pale swali Martin Lundi kwa hasira kweli kweli. Nilikuwa najua kabisa kwamba pale nikizidisha jeuri tu yule mtu angeweza kuniua kweli kweli. Njia pekee ilikuwa ni kuendelea tu kumfanya yeye auhitaji ule mkanda kutoka kwangu. Mkanda ninao na nimeuficha. Nilikuwa nazungumza vile. Ghafla pale pale nikapigwa kofi jingine na kujipigiza kisogo changu ukutani. Jiwe la uchungu likanitoka kwa maumivu ambayo nilikuwa nimeyapata. Umeficha wapi mkanda wa video we mwanamke? Nimeukabidhi kwa wakili akiwa na maelekezo kwamba awasilishe kwenye vyombo vya dola na vituo vya televisheni iwapo nitashindwa kabisa kuwasiliana naye kwa siku mbili mfululizo, na nitakapofikiwa na mauti kwa namna yote ile, basi ndo aufikishe kwenye vyombo vya dola huo mkanda. Nilikuwa namjibu vile kwa uoga kweli kweli, na huku nilikuwa namtazama usoni. Jamani, kama vile alikuwa ameshakanyikiwa. Muongo mkubwa wewe, tuambie mkanda wa video uko wapi? Alikuwa anabwata vile Martin Lundi, na huku alikuwa anasisitiza kwamba nimwambie mkanda wa video uko wapi. Alikuwa anazungumza vile na huku akiwa ameniwekea bastora kwenye paji la uso wangu akitishia kuniua. Mimi sio mwongo kabisa kama wewe. Nazungumza ukweli kabisa, na huo ndio ukweli wangu kama ambavyo nimekuambia. Kama huamini basi fanya tu kile ambacho nataka wewe kufanya. Nilikuwa nazungumza vile. Nitakuua wewe kikaragosi sasa hivi hapa.
Hiyo ndio kazi yako ya kuua, ndivyo ambavyo mimi najua, kwa sababu nimekushuhudia kwa macho yangu kule porini ukiwa unaua, pamoja na wakili wangu ameshuhudia hilo kupitia ule mkanda wa video pia ambao nimemkabidhi. Nilikuwa nazungumza vile. Kevin alisharuka pale pale. Na kumbe nyinyi ni wauaji, niacheni, niacheni mimi niende. Alikuwa anazungumza vile Kevin, na huku alikuwa anajaribu kujikurupusha na kumsukuma huyu mtu ambaye alikuwa amemkamata. Jamaa alipambana naye kwa muda na kufanikiwa kumbwaga chini na alimbana pale pale sakafuni. Hapana, huo mkanda lazima utakuwa humo ndani. Martin Lundi alikuwa anazungumza vile na kumgeukia huyu kibaraka wake ambaye huyu alikuwa amenishikilia mimi. Hebu sasa pekua humo ndani mote mpaka tupate mkanda. Alikuwa anatoa amri vile. Kiza kilikuwa kimeshaanza kuingia na yule jamaa aliwasha taa mle ndani na kuanza kupekua kila sehemu. Alipekua kila mahali na huku Kevin alikuwa analalamika kwamba alikuwa amebanwa sakafuni na alikuwa anaumia, na jinsi vitu vyake vilivyokuwa vinatupwa huko na kule. Ni wazi kabisa Kevin alikuwa anaumia. Jamaa alipekua kila mahali, kabati lilishambuliwa ovyo ovyo kabisa, chini ya kitanda kulishambuliwa. Aliingia bafuni na kisha kutoka na kuingia jikoni, hatimaye sebuleni pia akarejea, lakini hakuwa na mafanikio yoyote yale. Mkanda uko wapi we binti? Martin Lundi alikuwa anauliza vile swali. Ni kama nilivyokuambia tu kwamba mkanda nimempelekea wakili wangu ili kusudi kama sitakuwa nimewasiliana naye kwa siku mbili ama hata kama nikifa ndio aweze kuachia mkanda huo. Nilikuwa nazungumza vile. Martin Lundi alitikisa kichwa kwa masikitiko. Sawa, twende kwa wakili wako. Alikuwa anazungumza vile. Wewe unadhani mimi ni mwehu kama ambavyo ulivyonipakazia? Itabidi uniue kwanza ndio nikupeleke huko kwa wakili wangu. Na ukiniua taarifa zote zitasambaa kwenye vyombo vyote vya habari kwa sababu mkanda wote utakuwa wazi. Nilikuwa nazungumza vile. Martin Lundi akanipiga kofi kali kweli kweli mdomoni, na wakati ule ule Kevin alikuwa amepata upenyo kwa sababu alimtupa pembeni ule jamaa ambaye alikuwa amemdhibiti pale chini na kisha alisimama. Jamaa alijitahidi kweli kweli kumkamata tena Kevin, lakini Kevin alimuwahi na kisha kumsukuma na teke la kifuani ambalo hili lilikwenda kumtupia ukutani, na kisha akamrukia Dr. Lundi, na huku alikuwa anapiga kelele za ghadhabu. Dr. Lundi aligeuka na huku alikuwa anatanguliza bastora yake, na mimi nikaruka pembeni na kufyatua ile switch ya kuwashia feni. Mlio wa bastora ulivuma ndani ya kile chumba na kiza kilitawala ghafla kikiambatana na yowe la uchungu kutokea kwa Kevin. Nikajitupa sakafuni na kujibiringita chini ya kitanda, wakati wale wauaji walikuwa wanapiga kelele za kuchanganyikiwa. Washa taa, washa taa haraka! Dr. Lundi alikuwa anabwaka vile, lakini mmoja kati ya watu wake alikuwa anapiga kelele kwamba kiza kilikuwa ni cha nyumba yote. Pumbavu kabisa! Yuko wapi huyo mwanamke? Alikuwa anauliza pale swali Dr. Martin Lundi. Nilisikia Kevin alikuwa analia kwa maumivu makali kweli kweli, nikaingiwa na uoga mkubwa kweli kweli. Bila shaka alikuwa amejeruhiwa kwa risasi kutoka kwenye bastola ya Dr. Martin Lundi. Oh, Mungu wangu, haya mabala yatakuwa mpaka lini sasa? Nilikuwa nawaza vile tu mwenyewe nikiwa chini ya kitanda, na mara nikasikia kelele kutokea nje. Kevin, Kevin, fungua mlango. Fungua mlango Kevin, sasa mbona umefyatua hiyo switch tena? Ilikuwa ni sauti ambayo ilikuwa inatokea nje ya nyumba. Ndicho kitu ambacho nilikuwa natarajia. Nikiwa nimejilaza uvunguni mwa kitanda vile vile, ilikuwa ni heka heka mle ndani, nguo kuchanika, wakati wale wauaji walikuwa nakimbia hovyo huku na kule. Twendeni, twendeni, kuna watu wanakuja huku. Twendeni, twendeni haraka. Shit. Sasa leo mwanamke itakuwaje bosi? Tutampata tu. Twendeni, twendeni haraka. Nilisikia walikuwa wanazungumza vile tu hawa wauaji. Vishindo vyao vilikuwa vinatoka nje ya chumba, na huko sebuleni nikasikia kelele nyingine tena. Bila shaka walikuwa wamekutana na watu ambao hawa walikuwa wanaingia pale sebuleni kwa Kevin kuja kujaribu kurekebisha itilafu ya umeme ambayo ilikuwa imetokea. Hey, nyie nani? Toka, toka, toka. Wezi, wezi jamani, wezi. Shit. Twendeni, twendeni haraka, watu wanakuja huko. Nilikuwa nasikia tu sauti za watu walikuwa wanazungumza hivyo, na huku vishindo pamoja na mikimbio ilikuwa nasikika huko nje. Na wakati huo huo sasa Kevin alikuwa anazidi kulia tu mle ndani. Nilitoka mle uvunguni mwa kitanda na kisha kumwendea Kevin pale ambapo nilikuwa nasikia sauti yake inatoka. Kevin. Kevin, vipi tena? Nilikuwa nauliza vile swali na huku nilikuwa namsogelea na huku nilikuwa nampapasa kutokea kwenye kiza. Wamenipiga risasi. Nakufa Tiga, nakufa. Na samahani sana kwa kutokukuamini Tiga. Kevin, nyamaza tafadhali sana. Ngoja nitafute msaada mara moja uwe salama. Nenda Tiga, tafadhali sana. Watarudi. Mimi nakufa. Nenda. Hii nini tena jamani? Alikuwa anazungumza pale tu Kevin. Nilisikia mlipuko wa bastora huko nje na nikaruka kwa mshtuko kweli kweli, na huko yoye lilikuwa linatoka. Watu walikuwa wanapiga mayowe huko nje mtindo mmoja. Nenda Tiga, tafadhali sana. Alikuwa anazidi kuzungumza pale Kevin. Nilikurupuka bila hata kujiinua. Nilikimbilia kwenye kitanda cha Kevin na kisha kutoa tochi ambayo hii nilikuwa najua kabisa kwamba huwa inakaa kwenye drawer ya kando ya kitanda kile. Niliwasha ile tochi na kisha nilikusanya vitu vyote haraka sana na kisha kuvitia kwenye mkoba wangu pamoja na ile kamera ya Gilbert. Nilikimbilia bafuni kwa Kevin nikiwa na ile tochi mkononi vile vile. Nilichukua sabuni kubwa aina ya Geisha ambayo hii Kevin huwa anapenda sana kutumia kwa ajili ya kuogea, nikaitumbukiza kwenye ule mkoba wangu na kurejea mbio kule chumbani. Kevin alikuwa na garagara tu pale sakafuni, maskini ya Mungu, na huku damu zilikuwa zinamvuja, ingawa sikuweza kabisa kujua jeraha lilikuwa wapi haswa kwa sababu kulikuwa na giza. Huko nje nilisikia gari lilikuwa linatia moto na kisha kuondoka kwa kasi. Nilimhurumia kweli kweli Kevin na kutaka kumsemesha, lakini alikuwa ananihimiza kwamba mimi niondoke, wale watu wakirejea pale wataniua. Nenda Tiga, please. Watu wataja sasa hivi hapa. Alikuwa anazidi kuzungumza pale kwa tabu, na hata alipozungumza maneno yale ndipo sasa nikaanza kusikia ving'ora vya magari ya polisi kwa mbali walikuwa wanakuja katika eneo hilo. I'm so sorry dear. I have to go. Nilizungumza pale kwa sauti ya chini na kuiasha ile tochi pale pale ilikuwa inawaka ndani ya chumba kile kando yake, na mimi nikatoka mbio mbio nje ya nyumba ile, na huku nilikuwa natiririkwa na machozi usoni mwangu, na nilikuwa na begi langu mgongoni kama kawaida. Nilikurupuka kutokea usingizini na huku nilikuwa napiga yowe kubwa kweli kweli. Niliketi kitandani na kuangaza huku na kule kutokea ndani ya chumba kile ambacho kilikuwa ni kigeni kabisa kwangu. Jasho lilikuwa linatoka na koo lilikuwa limekauka kabisa. Ilikuwa ni ndoto ya kutisha kweli kweli ambayo ilikuwa imejumuisha matukio ya kuogofya ambayo haya nilikuwa nimeyaona kule msituni siku sio nyingi zilizokuwa zimepita, ambayo ilinifanya nikurupuke namna kama ile kutokea usingizini. Kwa sekunde chache nilikuwa nazidi kuduaa tu pale kitandani bila hata kujua nilikuwa wapi na nilikuwa nimefika vipi mahali pale, na kisha mara baada ya muda kidogo nikakumbuka ilikuwaje. Niliteremka kutokea pale kitandani na kuelekea juu ya meza ambayo hii ilikuwemo mle ndani na kuchukua chupa ya maji ya uhai na nikabugia yote kwa pupa. Nikarudi tena kuketi kitandani na kutafakari ile ndoto ambayo nilikuwa naota. Nilikuwa nimeota matukio yote ya kule msituni na jinsi namna vile ambavyo nilikuwa nahangaika kuifukuza ile midege ambayo hii ilikuwa inakula miili ya wale wenzangu ambao walikuwa wameuawa kule msituni. Na nilipokuwa nawafukuza, mmoja kati ya midege ile alikuwa ameng'ang'ana kweli kweli kuudonoa uso wa Bwana Ubwa Mgaya, lakini nilipomsogelea Bwana Ubwa Mgaya aligeuka na kuwa Kevin. Nilikuwa nimeota ndoto hiyo. Mungu wangu. Nilimfikiria Kevin na moyo ulianza kunipiga kwa nguvu kweli kweli. Sikujua kabisa alikuwa na hali gani huku ambako alikuwepo muda huu. Bila shaka atakuwa amekufa, kwa sababu kusema kweli kabisa nilikuwa nimemwacha bila msaada wote ule katika chumba chake. Lakini ni kwa nini hukutaka kabisa kuniamini kile ambacho nilikuwa nazungumza mimi Kevin? Nilikuwa najiuliza pale maswali kwa uchungu kweli kweli.
Nilipotoka mbio pale nyumbani kwa Kevin sikuwa na uelekeo maalum kabisa na sikujua kabisa nilikuwa nakimbilia wapi. Lakini kitu ambacho kilinisaidia ni kwamba kule nje kulikuwa kuna mtafaruku mkubwa kweli kweli ambao huu ulitokana na ule mlipuko wa risasi kutokea kwenye bastola ya wale wauaji ambao nilikuwa nimefanikiwa kuwakurupusha kwa kutawanya kiza katika nyumba ile. Nilitoka mbio kwa muda mfupi na nilipotokezea mtaa wa pili tu nilianza kutembea haraka haraka, na huku nilikuwa nalia peke yangu njia nzima kwa kwikwi. Kiza kilikuwa kimeingia na eneo lote la Sinza ndio ni kama lilikuwa linaamka. Watu walikuwa wamejaa kweli kweli katika mabaa mengi ambayo haya yalitapakaa katika eneo hilo la Sinza, na mziki ulikuwa unasikika kutokea kila kona. Nilikuwa nimechanganyikiwa vibaya mno kusema kweli kabisa, na nilijaribu kufikiria kitu gani ambacho ninatakiwa kufanya, lakini ilikuwa ni vigumu sana kubaini. Akili yangu ilikuwa imekufa ganzi kabisa. Nikajilazimisha kuogopa swala la Kevin kupigwa risasi na wale wauaji, lakini cha ajabu ni kwamba nikajikuta nilikuwa siogopi kabisa. Nilikuwa nazidi kuikata mitaa ya Sinza bila hata kujijua, mpaka nilipojihisi kwamba nilikuwa nimechoka kutembea. Niliangalia saa yangu ikaniambia kwamba muda ulikuwa ni saa 3 kasoro robo za usiku. Nilikuwa najiuliza maswali kwamba sasa nitakwenda wapi saa hivi? Nilikuwa najua kabisa kwamba kwa hali hii ilipofika, nilikuwa natakiwa kuripoti kwenye kituo chochote cha polisi kujisalimisha mwenyewe na kupata msaada. Lakini sasa kila ambapo nilipokuwa nakumbuka maelezo ya Kevin kwamba Dr. Lundi alifika ofisini na hatimaye nyumbani kwake akiwa na askari wa jeshi la polisi, nikaanza kuingiwa na uoga na wasiwasi mkubwa kweli kweli, kama huko nitapata kweli msaada ambao nilikuwa nahitaji, ama ndo kama nitakuwa nijisalimisha kwa wauaji. Kwa kadri vile ambavyo nilikuwa naelewa, pamoja na kwamba nilikuwa na windo kwa nguvu sana na wale wauaji wabaya, lakini pili nilikuwa natafutwa na jeshi la polisi, sio tu kwa kile kimuhimu ambacho nilikuwa nimekizusha kule kwa mkuu wa wilaya ya Manyoni, bali pia kama muhusika wa yale mauaji yasiyokuwa na maana kule msituni. Kwenda kituo cha polisi kwa sasa ilikuwa ni sawa na kujipeleka mwenyewe kabisa kwa Pilato. Nilikuwa nadhani kwamba njia salama kwangu ilikuwa ni kwenda kwa mtu mkubwa kabisa katika jeshi la polisi, nikiwa na ule ushahidi wangu wa mkanda wa video, halafu ndio naweza kupata msaada. Vinginevyo ule mkanda unaweza ukapotelea mikononi mwa Dr. Martin Lundi muongo, na huo ndio ukawa ni mwisho wangu wa maisha pia. Kwa sasa nitaelekea wapi? Nilikuwa nazidi kujiuliza maswali tu. Swala la kuelekea nyumbani kwangu halikuwepo kabisa muda ule, kwa sababu bila shaka kama wale watu ambao walikuwa wameshaamua kunifuatilia kwa nguvu zote kama vile, basi huko nyumbani kwangu ndiko angekuwa amepiga kambi kabisa. Nilifikiria kwenda nyumbani kwa mama yangu huko Tabata ambako alikuwa anaishi, lakini sasa nilihisi kwamba nako ningekuta Dr. Lundi na vibaraka wake walikuwa wananisubiria. Nilifikiria kwenda kwa mmoja kati ya marafiki zangu wachache ambao nilikuwa nao, lakini sasa sikuwa nalipenda kabisa wazo la kwenda kumgongea mtu usiku kama vile na kumpelekea mashaka yangu ambayo nilikuwa nayo, kwa sababu nilikuwa nimekimbilia kwa Kevin ambaye ni mpenzi wangu kabisa na matokeo yake nimeyaona. Sasa itakuwa vipi nikienda kwa mmoja kati ya marafiki zangu alafu Dr. Lundi akaniibukia huko kwa ambako nitakuwa? Ingawa unaweza kuona kwamba nilikuwa nampatia huyu Martin Lundi uwezo mkubwa sana wa kimungu wa kuweza kunifikia popote pale ambapo nitakuwepo, lakini kwa wakati kama ule, kusema kweli kabisa msikilizaji, akili yangu ilikuwa imeingiwa na uoga mkubwa kweli kweli. Nilikuwa nimegubikwa na wasiwasi wa hali ya juu mno. Niliamua kupitisha tu usiku ule wa mashaka kwenye nyumba ya wageni, ambamo mara baada ya kujitahidi kupata usingizi kwa shida, nikajikuta nilikuwa nakurupushwa na ndoto ile ya kutisha vile vile. Mwili ulinisisimka kweli kweli. Ndani ya masaa 72 mlolongo mzima wa maisha yangu ulikuwa umeshabadilika kwa namna ya ajabu kweli kweli. Ndani ya muda huo maisha yangu ambayo yalikuwa yamepambwa na ndoto nzuri sana za mafanikio pamoja na matarajio mengi sana makubwa katika maisha yangu, yote yaligeuka kuwa ndoto moja ya kutisha kweli kweli, ambayo hii ilikuwa imegubikwa na mashaka mazito. Ndani ya masaa haya 72 pekee nilikuwa nimevunja uchumba kama masiara tu, na bila shaka mtu ambaye alikuwa ni mchumba wangu alikuwa ameshapoteza maisha mpaka sasa.
Ni kwa nini lakini maisha yangu yamebadilika ghafla tu kiasi kama hiki? Nilikuwa najiuliza vile maswali na huku nilikuwa na uchungu mzito kweli kweli katika moyo wangu. Nilianza kulia upya. Nililia kwa unyonge na upweke. Nililia kwa kusikitikia maisha yangu yaliyokuwa yameharibika bila kuwa na sababu. Nilikuwa nawalilia pia wenzangu ambao hawa nilikuwa nao kule msituni ambao walikuwa wameuawa bila kuwa na hatia. Nilikuwa namlilia pia mpenzi wangu Kevin. Nililia sana kwa muda mrefu kusema kweli, na kisha nikajilaza kitandani, na huko nilikuwa nahisi kabisa kwamba nilikuwa na uchovu kuliko kawaida. Nilipitiwa na usingizi pale pale. Muda sio mrefu baadaye nilishtushwa na vishindo vya kelele nje ya chumba changu ambacho nilikuwa nimelala. Nilikurupuka na huku nilikuwa makini kweli kweli. Nje ya chumba changu kile nilisikia kelele za watu ambao hawa walikuwa wanafoka na kisha kushurutisha wapangaji wengine wafungue milango yao. Nilihamanika kweli kweli kusikia vile. Niliangaza huku na kule ndani ya chumba kile nisione kabisa wapi naweza kukimbilia. Kile chumba kilikuwa ni kama kile cha Kevin. Kilikuwa na bafu lake kwa ndani, lakini mlango wa kutokea ulikuwa ni mmoja tu basi. Nikanyakua koti langu la jinsi na kisha kulivaa haraka haraka. Nikaanza kuvuta viatu vyangu kutoka chini ya kitanda, na huku moyo ulikuwa na kwenda mbio kweli kweli. Wakati huo nilikuwa nasikia mlango wa chumba changu ulikuwa unagongwa kwa nguvu kweli kweli. Nani? Nilikuwa nauliza pale swali kwa sauti ya kitetemeshi, na huku nilikuwa nahangaika kuvaa viatu. Polisi, fungua mlango. Sauti kali ilikuwa najibu kutoka nje ya mlango alikuwa kuamrisha. Mungu wangu, nimeshakanyaga tena. Nilikwenda haraka haraka mpaka pale mlangoni. Nikaacha kuvaa viatu na kisha kuuliza kwa masiara, mnahitaji kitu gani? Nilikuwa nauliza vile swali kama masiara hivi. Mlango ulipigwa ngumi kwa nguvu pale pale. Hebu fungua mlango haraka we mwanamke, usikie ama? Upesi, fungua mlango. Hebu. Alikuwa anazungumza pale huyo askari kule nje. Nilifungua mlango haraka kwa woga na kisha nikajikuta nilikuwa nasukumwa ndani kwa nguvu na askari wawili ambao hawa walikuwa wanaingia mzobe mzobe kule ndani. Mmoja alikuwa ni askari wa kike na mwingine alikuwa ni askari wa kiume. Nikarudi nyuma na kisha kubaki nilikuwa na wakodolea macho kwa woga. Yule askari wa kiume alipita moja kwa moja mpaka kule bafuni na kisha kukagua huko na kule na kurejea pale chumbani. Yule askari wa kike akalifuata kabati la nguo la mle ndani na kisha kulifungua. Hakukuwa na kitu chochote kile. Kwa sasa akarejea tena kusimama mbele yangu. Niwasaidie kitu gani maafande? Tafadhali. Niliuliza pale swali na huko nilikuwa na wasiwasi mkubwa kweli kweli. Badala ya kuwa najibu swali hilo, wale askari walikuwa wananitazama tu na huku nyuso zao zilikuwa zinaficha hisia zozote ambazo hizi ningeweza kuzisoma. Na kisha huyo mwanaume alizungumza. Uko peke yako ndani ya chumba? Ndio, niko peke yangu. Mwanamke uko peke yako gesti, inawezekana vipi? Yule mwanamke alidakia vile kwa sauti ya ukali. Hilo sikulijibu. Wewe ni nani? Na ni kwa nini uko hapa gesti sasa hivi? Yule askari wa kiume alikuwa anauliza pale swali. Sikusita nikampatia jibu pale pale. Mimi naitwa Mwajabu. Nimelala hapa gesti kwa sababu sina mwenyeji hapa mjini, na mimi ni msafiri tu. Ukilala ndio huu unavaa nguo namna kama hii, ndio manake? Na je, ukioga inakuwaje? Yule askari wa kike alikuwa anauliza pale swali. Nimevaa tu nguo mara baada nyie kuanza kunigongea mlango, na ndio maana nimechelewa kufungua mlango kwa sababu nilikuwa navaa. Una kitambulisho? Hapana, sina kitambulisho. Nilikuwa najibu vile. Askari hawa wawili walitazama na kisha wakaniamrisha nitoke nje. Huko nilikuta askari wengine wapatao kama wanne. Mmoja kati yao alikuwa ni mwanamke pia. Wapangaji wengine katika nyumba hii ya kulala wageni walikuwa wamesimamisha nje ya milango ya vyumba vyao, na mimi nikaamriwa nisimame mbele ya mlango wa chumba changu pia, nikiwa nimejawa na wasiwasi mkubwa na wadadisi wa hali ya juu. Niliwatazama hawa wapangaji wengine ambao walikuwa wametolewa kwenye vyumba vyao. Wengi wao wapangaji wale walikuwa ni wawili wawili, yani mume pamoja na mke, na walikuwa wanalalamika kwamba walikuwa wameingiliwa faragha zao, hasa wanaume ambao hawa bila shaka walikuwa pale kwa kujiiba tu wakisaliti ndoa zao.
Nilimgeukia huyu askari wa kike. Afande, samahani, kwani kuna kitu gani? Mbona mnadhalilisha watu namna kama hii? Huu ni msako wa mashangodoa mji mzima, na wewe ni mmoja kati ya hao mashangodoa. Kwa hivyo usijitie kutoelewa chochote hapa. Kwanza kabisa kichaa, paranoid schizophrenia, sasa ni changodoa. Ni kitu gani tena hiki kinaendelea kunitokea katika maisha yangu mimi? Lakini afande, mimi sio changodoa, mimi ni msafiri tu. Wasafiri siku zote huwa hawakai kwenye vigesti vya vichochoroni kama hivi. Halafu huwa wanatembea na vitambulisho pia. Tulia hapo mwanamke, tuelekee kituoni sasa hivi. Alikuwa anajibu vile huyo askari wa kike, na kisha akawaendea wale askari wengine na kisha kuanza kueleza vitu ambavyo sikuweza kabisa kuvielewa, na huku alikuwa ananionyesha kidole. Wawili kati ya wale askari ambao nilikuwa nimewakuta pale kwenye korido nje ya chumba changu wakanisogelea taratibu, na huku alikuwa ananitazama kwa makini, na kwa namna fulani nilikuwa nahisi kwamba pale mimi ndio ambaye nilikuwa ni kusudio la msako ule. Lakini sasa nilikuwa nimeshindwa kabisa kuelewa ni vipi walikuwa wamejua kwamba niko kwenye ile gesti ambayo kwa hakika ilikuwa iko vichochoroni kabisa. Na kama ndio hivyo, basi kwa hakika kabisa lile kundi la Dr. Martin Lundi lilikuwa ni kundi la hatari sana. Na kama haikuwa ni njama ya Martin Lundi muongo, basi ilikuwa inamaanisha kwamba ule ulikuwa ni msako wa polisi kweli, ambao kivyovyote vile mwisho wa siku ilikuwa ni kutupeleka kituoni tu basi. Sikuwa na shaka kabisa hata kidogo kwamba iwapo nitafikishwa kituo cha polisi, basi nitakuwa kwenye matatizo mazito. Mungu wangu, hivi ni kweli kabisa nitaweza kuondokana na hili balaa mimi? Msichana vipi, mbona uko hapa gesti peke yako, kulikoni? Mmoja kati wale askari wengine ambaye ni mwanaume alikuwa anauliza pale swali. Nilikuwa nataka nimuulize kama mimi kuwa pale gesti lilikuwa ni kosa, lakini kabla hata sijauliza swali hilo, huyo askari mwingine wa kike alidakia. Nilimhisi kwamba alikuwa na umri wa kati ya miaka 33 ama hata 35. Alikuwa na sura ya kuvutia na yale mavazi yake ambayo alikuwa amevaa ya kiaskari pia yalikuwa yamemkaa vizuri kabisa, hasa suruali yake ambayo hii ilikuwa inaonyesha jinsi vile ambavyo alikuwa amejaliwa makalio mazuri ya kuvutia. Na usitulete habari za kwamba eti ni msafiri hapa. Msafiri gani? Hauna hata mzigo wote ule? Alikuwa anauliza pale huyo askari wa kike. Nilibaki nilikuwa nimewakodolea macho tu wale askari, nisijue kabisa kitu gani ambacho naweza kuwaeleza. Na wakati bado tunaendelea kushangaa, yule askari mwanamke akanisukumia tena chumbani mwangu na kisha kufunga mlango kwa ndani. Alimwacha yule mwenzake kule nje bila hata kunitazama, akatembeza macho kule chumbani kote na akaniuliza swali. Umesema kwamba unaitwa nani? Mimi naitwa Mwajabu. Nilikuwa namjibu vile. Akaliendea kabati la nguo la mle ndani ya chumba cha guest na kisha kulifungua kwa kutumia fimbo ambayo alikuwa anatembea nayo, na alichungulia ndani bila hata kushika kitu. Hakukuwa na kitu chochote kile. Na unasema kwamba wewe ni msafiri, sio? Unatokea wapi na unaelekea wapi pia? Alikuwa anauliza pale tena swali bila hata kunitazama, na huku alikuwa anaelekea kule bafuni. Na natokea Mkuranga naelekea Zanzibar. Jibu hilo nilikuwa nimelitoa kana kwamba nilikuwa nasema ukweli kabisa. Yule askari aliguna na kisha kurudi kando ya kitanda changu. Alikuwa anaendelea kunitazama tu zaidi. Akalisukuma kwa fimbo lile begi langu ambalo nilikuwa nimeweka pale kitandani, na kisha alichukua na kukunguta vyote ambavyo vilikuwa ndani ya begi vikatoka pale kitandani. Zanzibar unaelekea kufanya kitu gani Mwajabu? Alikuwa anauliza pale swali, na huku alikuwa anapekua vile vitu ambavyo vilikuwa vimemwagika pale kitandani. Aliinua ile kamera ya Gilbert na kisha kuitazama kwa makini. Na kwenda kununua tungo kwa ajili ya biashara. Nilikuwa najibu vile. Alifungua ile kamera sehemu ya kuwekea kaseti na kisha kuchungulia ndani. Aliona kwamba kulikuwa tupu. Nilikuwa natazama kila kitendo chake ambacho alikuwa anafanya kwa makini mkubwa kweli kweli, na huku moyo wangu ulikuwa unakwenda mbio. Yule askari wa kike aliweka kitandani ile kamera na kisha alianza kupekua vitu vyangu vingine kwa muda na kwa utaratibu wa hali ya juu kabisa.
Nilikuwa nazidi kupata wasiwasi zaidi kwa sababu huyo askari alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa anajua kile ambacho alikuwa anafanya, na sio kwamba mtu aliyekuwa anabahatisha tu ambaye labda ningeweza kumlaghai kirahisi. Aliinua tena ile kamera na kisha kuitazama kwa makini, na huku alikuwa anaigeuza huku na kule. Hatimaye sasa aliweka kitandani na kisha kunitazama usoni kwa mara ya kwanza kabisa tangu aingie mle ndani. Okay. Mchezo umekwisha sasa Tiga. Mkanda wa video uko wapi? Alikuwa anauliza pale swali huyo askari, na huku alikuwa amenikazia macho kiaskari haswa. Alikuwa anamaanisha kwamba nimueleze ni wapi ambapo upo ule mkanda wa video ambao ndio ulikuwa na ushahidi wa mauaji ya yule mtu asiyekuwa na jina kule msituni. Kusema ukweli kabisa, mshtuko ambao nilikuwa nimeupata kwa swali hilo ulikuwa ni mkubwa sana. Nikaruka kana kwamba nilikuwa nimepigwa na kofi na kubaki nilikuwa nimemkodolea macho tu huyo mwanamke askari ambaye huyu alikuwa amevaa mavazi ya kiaskari pia. Nililuka kwa mshtuko kana kwamba nilikuwa nimeona jini. Mimi nilikuwa nimejitambulisha kwamba nilikuwa naitwa Mwajabu, na yeye alikuwa ameniita kwa jina langu halisi kabisa kwamba nilikuwa naitwa Tiga, na alikuwa anajua kabisa juu ya ule mkanda wa video. Kwa sasa muda wote ule alikuwa anajua kila kitu kwamba mimi ni nani. Naona kabisa hii ni njama ya Dr. Martin ule muongo. Mungu wangu. Sasa nitakimbilia wapi ambako hakuna mtu yoyote ambaye atanifuata? Nilikuwa nawaza vile tu kwenye kichwa changu. Nilimtazama kwa kihoro yule mwanamke. Hii ni babu kubwa kusema ukweli. Yaani hata huyu askari naye ni mwenzao. Mbona sikuelewi unachozungumza afande? Nilikuwa najitutumua vile na kisha kumuuliza swali, na huku nilikuwa narudi nyuma nyuma kwa woga. Usinitanie kabisa mimi wewe, sawa? Leta huu mkanda wa video sasa hivi binti. Yule askari alikuwa anafoka vile na pale pale akanitolea bastora na kisha kuniwekea usoni. Sikumjibu kitu, nilibaki nilikuwa nakodolea macho mdomo wa ile bastora na huku moyo wangu ulikuwa unakwenda mbio. Tulibaki tulikuwa tunatazamana tu kwa muda, na huku yule askari wa kike alikuwa ananihemea usoni kwa hasira kweli kweli. Alipoona kwamba bado nilikuwa namkodolea macho bila kumjibu chochote, akanidaka koo langu na kisha kunisukumia kitandani. Na tunajua vizuri kabisa kwamba uko na mkanda wa video. Tunaotaka huo mkanda wa video. Na tunakuahidi kabisa kwamba tutafanya maisha yako yawe magumu sana hapa duniani mpaka utatua kwa hiari yako kabisa mkanda wa video. Alikuwa anafoka vile kwa sauti ya chini ya askari huyu, na huku alikuwa ananitomasa puani kwa mdomo wa ile bastora yake. Hiyo ilikuwa ni mara ya kwanza kabisa kwa hawa watu kujidhihirisha kwangu, na mimi sikuweza kabisa kuiacha nafasi hiyo. Ingawa nilikuwa nimetishika vibaya sana ndio, lakini bado nilikuwa nahitaji kuwa ngangali. Kwani nyinyi ni akina nani? Wewe si askari ama ni miongoni mwao au? Na mnataka kitu gani haswa kutokea kwangu? Kauli ya kijinga na swali la kijinga pia. Unasema kwamba mimi sio askari wakati wanaona kabisa kwamba ni askari. Unauliza tunahitaji kitu gani kwako wakati nimekuambia wazi kabisa kwamba tunahitaji huo mkanda wa video. Mjinga sana we binti. Nyinyi ni akina nani kwani? Sio kazi yako kujua binti sawe. Mkanda wa video uko wapi? Leta mkanda hapa. Yule askari wa kike alikuwa anazungumza pale kwa ghadhabu kweli kweli, na huku alikuwa anaendelea kusisitiza kwamba nimpatie ule mkanda wa video ambao nilikuwa nao. Alikuwa ananikera kweli kweli. Mimi naona kwamba wewe ndio utakuwa ni mjinga. Sasa nikukupatia huu mkanda wa video alafu mimi hatima yangu itakuwa nini? Nilikuwa namuuliza pale huku nilikuwa namkebehi askari huyo. Akanibamiza na kofi kali kweli kweli la ghafla, na macho akanichoma choma kwa machozi machungu ambayo nilikuwa naisikia. Nilikuwa sijawahi kabisa kupata kipigo cha aina yoyote ile kwa miaka hivi karibuni. Vipigo ambavyo nilikuwa napata siku ile vilikuwa vinaniuma sana. Kwanza kabisa nilipata vipigo kwa Dr. Lundi pamoja na vibaraka wake kule kwa Kevin. Alafu na huyu mwanamke pia mwenye mavazi ya kiaskari alikuwa anaendelea kunipiga. Mimi nitakuua kabisa wa binti kama utaendelea kunichezea sawe.
Mimi nitakuua kabisa we mtoto kama utaendelea kunichezea. Leta huo mkanda mara moja hapa. Alikuwa anazidi kunikemea vile kwa sauti ya chini, na huku alikuwa anazidi kunididimizia bastora yake kooni. Mimi sina kabisa huo mkanda. Kwani rafiki yako Martin Lundi hajakueleza mkanda uko wapi? Nilikuwa nazungumza vile. Yule askari alisonya kwa hasira kweli kweli na kuikoki bunduki yake, na huku alikuwa anazidi kuididimiza kwa nguvu katika koo langu, na alikuwa anazidi kuzungumza kwa ghadhabu. Usicheze kabisa na serikali Tiga. Sisi tuko kila mahali, hauwezi kabisa kutukwepa hata mara moja. Na salama yako ni kama tu utatoa ushirikiano sisi ambao tunahitaji. Hapana kabisa, wewe sio askari wala nyie sio askari kabisa. Hata sijui kabisa ni watu gani, lakini nyie sio serikali kabisa. Serikali siku zote haiko hivyo kabisa. Tunahitaji mkanda wa video Tiga. Ninautaka huo mkanda wa video sasa hivi hapa. Sasa swala hilo mimi nilikuwa nimeshalimaliza kabisa kwa rafiki yako Martin Lundi, muongo muongo yule. Mkanda wa video uko kwa wakili wangu. Nilikuwa nazungumza vile kwa kumkemea, na huku nilikuwa namsogezea uso wangu kwa kiburi. Yule askari alitoa sauti ya kukereka kwa jibu lile ambalo nilikuwa nimempatia, na alikuwa anataka kuzungumza neno, lakini ghadhabu ambazo alikuwa nazo zikamkaba kooni. Kwa hivyo alibaki alikuwa ananitumbulia macho tu basi kwa hasira. Alikuwa anajaribu kujua achukue hatua gani dhidi yangu badala ya kujaribu kunilipua na ile bastora yake. Tulizidi kutazamana tu, na katika muda ule niliona kwamba yule dada alikuwa tayari kunilipua kwa risasi, na kwa jibu langu ambalo nilikuwa nimempatia lilikuwa limemghadhibisha kweli kweli. Nilishuhudia mdomo wake ulikuwa unamcheza cheza kwa hasira na macho yake yalikuwa yamemviria kabisa. Nilibaki nilikuwa namtazama tu kwa uoga mkubwa kweli kweli na wasiwasi usiokuwa na kifani. Bado shavu langu lilikuwa linanichonyota kweli kweli kutokana na kofi lake kali ambalo lilikuwa amenipiga. Tulibaki tunatazamana tu kwa muda mrefu, hakuna hata mmoja kati yetu ambaye alikuwa amezungumza neno. Na mara yule askari mwingine wa kiume aliita kutoka nje ya chumba changu. Alikuwa anamhimiza yule mwanadada waondoke pamoja na mimi pamoja na wale wapangaji wengine ambao hawa walikuwa wameshindwa kujieleza kule nje ili kusudi tuelekee pamoja kituoni. Dakika moja tu afande. Yule dada afande alikuwa anamjibu vile mwenzake kule nje, na huku bado alikuwa anazidi kunitazama usoni mimi kwa macho ya ghadhabu. Hatimaye sasa alishusha pumzi ndefu, na huku alikuwa analegeza mdidimizo wa bastora yake shingoni mwake. Alinong'ona kwa hasira, unafanya makosa makubwa sana Tiga, na utajuta kwa hilo, nakwambia kweli kabisa. Alizungumza vile kisha alisonya na kuiweka bastora yake kwenye mkoba wake na kuelekea mlangoni kwa mwendo wa haraka haraka, akiniacha mimi nilikuwa nimeduaa mle chumbani. Nilikuwa namtazama tu na huku nilikuwa najitahidi kumeza mate bila mafanikio. Alipofika mlangoni nikamsikia yule askari wa kiume alikuwa anamuuliza juu yangu. Yule bidada aliyevaa mavazi ya kiaskari alisimama mlangoni na kunitazama kwa muda na kisha akamjibu, na huku alikuwa bado ananitazama. Hana matatizo kabisa huyo. Ni msafiri ambaye anaelekea Zanzibar. Tuondoke zetu mahali hapa. Alizungumza vile tu kisha alifunga mlango taratibu na kutoweka. Nilibaki nilikuwa nimeduaa tu. Nilikuwa najiuliza hawa watu walikuwa ni watu gani? Na ni kwa nini wanakuwa na uwezo wa kunifuatilia namna kama hii? Na inakuwa vipi wanakuwa na namna ya kujiingiza kwenye nyanja za kiserikali namna kama hii? Na hivyo yule mwanamke alikuwa ni askari kweli ama alikuwa ni bandia? Kusema kweli kabisa, kichwa changu kilikuwa kinazunguka kwa maswali hayo yote ambayo nilikuwa najiuliza kwa muda mrefu, na huku nilikuwa nimekaa pale kitandani bila kupata dalili ya uelewa. Lakini swali kubwa ambalo lilikuwa limebaki kichwani mwangu lilikuwa ni moja tu, kwamba ni kwa nini yule dada askari hakunikamata na kunipeleka kituoni? Kusema kweli kabisa, swali hilo kwangu lilikuwa ni swali la gharama kubwa mno. Ni kwa nini yule dada asinikamate na kuniweka chini ya ulinzi? Kwa sababu mara baada ya tukio lile sikuwa na shaka kabisa kwamba alikuwa na taarifa zote za tafrani ambayo nilikuwa nimeizusha na kizaza ambacho nilikuwa nimekiacha kule Manyoni kwa mkuu wa wilaya. Sasa ni kwa nini alikuwa hajanikamata ameniacha? Lakini sasa kadri vile ambavyo nilikuwa nazidi kujiuliza maswali kama hayo, ndivyo sasa taratibu nilipokuwa naanza kupata mwanga. Nilijishawishi kwamba wale watu ambao walikuwa wananisakama Hawakuwa wanafanya hivyo tu ili kusudi wanitie kwenye mikono halali ya sheria, bali walikuwa wananitaka kwa sababu yao binafsi, ambayo ni kupata ule mkanda uliokuwa na ushahidi wa madhambi yao yote ambao nilikuwa najinadi kwamba niko nao. Lakini pia kitu kingine ambacho kilijitokeza ni kwamba wale watu walikuwa na uwezo wa kutumia mamlaka na nyanja mbalimbali za serikali kwa maslahi yao. Sasa hilo likabadilisha kabisa swali langu la msingi la kwamba hawa watu ni akina nani. Nilianza na kuwazua, lakini bado nilishia kujiongezea maswali mengi yasiyokuwa na majibu. Lakini kitu kimoja kilibaki akilini mwangu kwamba ule mkanda wa video ndio ulikuwa ni salama yangu, kwa sababu nilikuwa na hakika kabisa kwamba wale watu hawashindwi kabisa kuniua, lakini hawataweza kabisa kuniua mpaka waupate ule mkanda wa video, na kabla hawajaupata basi hawatadhubutu kabisa kuniua, labda kama wajithibitishie kwamba hakuna mtu mwingine yeyote ambaye anajua juu ya mambo ambayo yako ndani ya mkanda ule zaidi yangu mimi. Lakini sasa hilo wazo halikunipatia amani kabisa, hasa nilipomkumbuka yule mtu ambaye nilimpachika jina la macho ya nyoka. Yule jamaa kusema kweli kabisa alikuwa ni kama kichaa, angeweza kuniua wakati wowote ule, kama jinsi ambavyo alikuwa amemuua yule mtu ambaye hakuwa na jina kule msituni. Nilikumbuka vizuri kabisa maneno makali ya yule askari wa kike ambaye alitoka mle chumbani muda sio mrefu, na nakuahidi kwamba tutafanya maisha yako kuwa mabaya sana hapa duniani mpaka utatoa tu mkanda. Nilikumbuka vizuri kabisa kauli hiyo ambayo alikuwa amezungumza, na kufikia hapa niliamua kuwa sina ujanja tena, bali niendelee kukimbia tu mpaka pale ambapo nitakapopata mtu nitakayeweza kumwamini na ule mkanda na ambaye ataweza kunisaidia, kwa sababu swala lile sikuwa na uwezo kabisa wa kupambana nalo nikiwa peke yangu. Lakini sasa nikawa najiuliza swali, nani ataweza kunisaidia na ni nani ambaye nitaweza kumwamini? Mambo yaliyoweza kunikuta kule Manyoni kwa mkuu wa wilaya na yale yaliyoweza kunikuta kule kwa mpenzi wangu Kevin yakanifanya nizidi kujiona kwamba bado niko peke yangu, hakuna mtu mwingine yote ambaye anaweza kuniamini. Nilikuwa najua na kwamba ni mtu ambaye sina kimbilio kabisa, na hii yote ilikuwa ni kwa ajili ya mambo ambayo nilikuwa nimeyaona na ambayo sasa yako kwenye ule mkanda wa video. Sikusubiri zaidi. Nilikurupuka ghafla na kisha kuanza kukusanya vitu vyangu ambavyo vilikuwa vimetawanywa hovyo pale kitandani na kisha kuvishindilia kwenye begi langu. Nilichukua ile sabuni aina ya Geisha ambayo nilikuwa nimechukua bafuni kwa Kevin kwa kutumia kile kisu changu kidogo. Niliufuatisha mchinjo mwembamba kabisa ambao nilikuwa nimeukata kuzunguka mgongo wa ile sabuni wakati ambapo nilikuwa najifungia bafuni kwa Kevin kabla ya kuanza kuoga, na nikaitenganisha ile sabuni kwa ubapa na kubaki na vipande viwili mithili ya silesi mbili za mikate. Katikati ya kila ubapa wa ile sabuni kwa ndani nilikuwa nimechimba kwa kisu kiasi cha kuweza kuzamisha ile kaseti ndogo kabisa ya video kwa mikono ambayo nilikuwa natetemeka na huku moyo ulikuwa unanipiga kwa nguvu. Nilitoa ile kaseti ambayo hapo mwanzo nilikuwa nimezungushia nailoni ya sabuni kabla ya kuizamisha kwenye kishimo ambacho nilikuwa nimechimba kwenye moja kati ya bapa mbili za ile sabuni ambayo nilikuwa nimeikata kistadi kabisa na kuibananisha tena kwa kutumia maji kidogo ili kusudi kuufisha ule mchinjio usionekane vyema. Ile kaseti ilionekana safi kabisa na ilikuwa ni salama, wala haikuonekana kabisa kuathirika na kificho kile ambacho kilikuwa kimeiokoa kutokea kuangukia mikononi kwa Dr. Martin Lundi na kuendelea kuiokoa tena kutoka kuangukia mikononi mwa yule askari wa kike ambaye alikuwa ameahidi kufanya maisha yangu kuwa mabaya sana hapa duniani mpaka nitakapokubali kuitoa ile kaseti. Kwa kutaka kuhakikisha, niliingiza kwenye ile kamera ya marehemu Gilbert na kisha kuirudisha mwanzo kidogo, na kisha nikabonyeza sehemu ambayo ilikuwa imeandikwa play kwenye kile kijiruninga kidogo cha kamera ile. Nilimuona tena yule mtu asiyekuwa na jina alikuwa anamng'ang'ania kwa macho ya nyoka. Nilizima na kisha kutumbukiza ile kamera pamoja na ile kaseti ndani ya mkoba wangu. Nilivaa viatu vyangu na kisha kutoka haraka mle ndani bila kujali kwamba ulikuwa ni usiku. Kwa wakati ule jambo la muhimu zaidi kwangu lilikuwa ni kuwa mbali na eneo lile kwa kadri ambavyo nilikuwa naweza. Nilipitisha sehemu ambayo ilikuwa imebaki ya usiku ule klabu Billicanas, ambako nilijishimbia kwenye kona pweke ndani ya ukumbi ule, na nikadua tu nikawa naangalia jinsi vijana wenzangu walikuwa wanajirusha na kufurahia pamoja na wapendwa na marafiki zao. Mara baada ya kukurupuka kutokea pale kwenye ile gesti, sikuwa na kimbilio lolote lile la haraka ambalo niliweza kulifikia kwa wakati ule.
Ingawa nilibahatika kupata watanashati kadhaa waliojitokeza kutaka kucheza na mimi na wengine hata kujaribu kunitongoza pia. Sikuwa na hamu kabisa kujipumbaza na furaha zile. Kwa hivyo sasa niliwakataria kistaarabu na kuendelea tu kukaa kimya peke yangu ndani ya ukumbi ule. Akili yangu ilikuwa imepigwa na bumbuazi kwa jinsi mambo yalivyokuwa yanazidi kuniendea vibaya, kwa sababu nilijiona nilikuwa nazidi kudidimia zaidi katika dimbwi la uadui pamoja na tuhuma nzito ambazo zilikuwa hazina msingi, na nilikuwa sina matumaini kabisa kujinasua kutoka kwenye hilo dimbwi. Na ilikuwa inaonekana wazi kabisa kwamba kadri mambo yalivyokuwa yanazidi kusonga mbele, ndivyo ule mtandao dhalimu kabisa wa kina Martin Lundi ulikuwa unazidi kupanuka. Angalo sasa pale ndani ya ule ukumbi maarufu wa starehe sikuwa na wasiwasi kabisa wa kukurupushwa na vibaraka wa yule mtu ambaye alikuwa anajiita Martin Lundi, ama hata wana usalama ambao nao pia nilikuwa naamini kabisa kwamba walikuwa wananisakama. Nilikuwa na hakika kabisa kwamba katika mawazo yao wasingetarajia kabisa kwamba eti naweza kuwa katika mazingira kama haya ambayo nilikuwa nayo. Nisingeweza kabisa kufikiria kwenda hata klabu bila kanazi. Na kuanzia hapo niliamua kwamba salama yangu ilikuwa nategemea katika kufanya yale ambayo wao walikuwa hawatarajii. Nilimfikiria tu yule bidada ambaye alikuwa amevaa mavazi ya kiaskari ambaye alikuwa ameacha kuniweka chini ya ulinzi muda mfupi uliopita. Nilikuwa najiuliza maswali tu kwamba hawa watu walikuwa ni akina nani, lakini sikupata kabisa majibu yake. Alfajiri kulipopambazuka nilitoka pamoja na washabiki wengine wa starehe ambao walikuwa wamekesha pale ukumbini, nikachukua taksi mpaka nyumbani kwa mama yangu Tabata, nyumba ambayo tuliachiwa na marehemu baba yetu. Niliondoka pale nyumbani mara baada ya kuanza kazi na kwenda kupanga nyumba ya msajili maeneo ya Upanga ili kusudi niweze kujitegemea mwenyewe, nikimwacha mama pamoja na dada yangu akiwa naishi pale nyumbani. Na kwa kuwa naye hakuwa ameolewa na ajira yake haikumwezesha kupanga nyumba ya kujitegemea kama mimi, dada yangu aliendelea tu kuishi na mama pale pale nyumbani. Ilikuwa ni kama saa 12 kasorobo hivyo wakati mama aliponifungulia mlango na mimi nikaingia mpaka ndani ya nyumba ile ambayo nilikuwa nimelelewa hapo tangu utotoni mwangu. Mama alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa ameshtushwa na ujio wangu pale nyumbani. Na mara nilipoingia ndani alifunga mlango haraka na kisha kuniongoza hadi chumbani kwake ambako huko tulikupatiana kwa nguvu na huko sote tulikuwa tunabubujikwa na machozi kimya kimya. Ikabidi sasa nimuulize mama iwapo Koku, yani dadangu, alikuwepo nyumbani. Akaniambia kwamba alikuwa ameshatoka kwenda kazini. Koku alikuwa ni nesi wa hospitali ya wilaya ya Temeke. Nilibaki nilikuwa naangaza mle ndani na huku nilikuwa natokwa na machozi tu. Na kwa namna fulani nilikuwa najihisi amani kwa kuwepo kwangu pale nyumbani pamoja na mama yangu. Oh, Tiga mwanangu, ni kitu gani tena kimekukuta binti yangu? Mama alikuwa anauliza vile swali kwa sauti ya chini iliyokuwa na uchungu na huku alikuwa anabubujikwa na machozi. Sikuweza kabisa kujibu swali hilo. Sasa nilikuwa nikilia kwa nguvu na huku nilikuwa nimemkumbatia mama yangu. Hapa ndio nilikuwa nimepata liwazo ambalo nilikuwa nalihitaji sana tangu nikutane na mtihani huu mgumu kabisa katika maisha yangu. Ni matatizo makubwa sana ndiyo amenikuta mama. Nilikuwa na babwaja vile kwa simanzi kubwa kweli kweli. Nilikuwa nataka nimweleze mama juu ya Kevin, lakini jibu lake likanistua. Najua kila kitu mwanangu. Pole sana, lakini unahitaji kwanza kitu kwa ajili ya kula pamoja na mapumziko pia. Unasema kwamba unajua kila kitu mama? Nilimuuliza pale swali mama, na huko nilikuwa namtazama kwa mashaka. Tulitazamana, nilimuona kwamba alikuwa ananitazama kwa huzuni kubwa kweli kweli. Walikuja hapa pia mwanangu, na kisha wakanieleza kila kitu. Alikuwa anazungumza pale mama, na kisha aliendelea kunifafanulia, na huku alikuwa ananiketisha kitandani kwake. Hapo nilikuwa makini kweli kweli kupita kawaida. Walikuja hapa wakanieleza kila kitu mwanangu. Ni akina nani walikuja hapa nyumbani mama? Akina Dr. Lundi ama Dr. Martin Lundi alikuja hapa mama, ama akina nani? Ndio mwanangu, Dr. Martin Lundi alikuja hapa akanieleza yote aliyotokea. Alikuwa anazungumza pale mama. Nilimtazama mama yangu na nikahisi moyo wangu ulikuwa unaisha nguvu kabisa kwa jinsi mama alivyokuwa anazungumza.
Niliona kabisa kwamba lolote ambalo alikuwa ameelezwa na huyo mtu ambaye alikuwa anajiita Martin Lundi alikuwa ameelewa vizuri kabisa na hakuwa na shaka nalo kabisa mama. Inamaanisha wazi kabisa mama alikuwa amewaamini wale watu pia. Hey, Mungu wangu. Kusema ukweli kabisa sikuwa na shaka hata kidogo kwamba Martin Lundi muongo atakuwa ameleta uongo na fitina zake pia kwa mamangu mzazi. Lakini sasa nilikuwa na hakika kabisa kwamba mama asingeweza kumkubalia ule uongo wake kirahisi tu. Lakini kilichonishangaza ni kuona kwamba mama alikuwa anazungumza kana kwamba alikuwa amemwamini Martin Lundi. Nilimeza funda la mate ambayo nilihisi kabisa kwamba yalikuwa ni machungu kuliko kawaida katika mdomo wangu. Wakati amekuja hapa mama, alikuja na polisi ama? Nilimuuliza vile swali mama kwa wasiwasi mkubwa. Mama akanitazama kwa mshangao mkubwa sana, ni kana kwamba alikuwa anamshangaa mtu mwenye wazimu hivi. Aje na polisi? Ni kwa nini aje na polisi? Hapana mwanangu, alikuja tu na madaktari wenzake. Alikuwa anazungumza pale mama. Nilibaki mdomo wazi kusema kweli kabisa. Kwa sasa hapa hakuwa amekuja na askari. Ni uongo gani ambao Martin Lundi alikuwa ameutumia kwa mama yangu? Kwa sasa mara baada ya kuja hapa mama akakueleza kila kitu? Ndio mwanangu, amenieleza kila kitu na najisikia uchungu sana juu yako mwanangu. Lakini bado usiwe na wasiwasi. Mama yako hawezi kukuacha kamwe. Na nitahakikisha kila kitu kinakuwa sawa sawa. Kila kitu kinakuwa sawa sawa kivipi tena mama? Utahakikisha vipi kila kitu kinakuwa sawa? Kwani umeelezwa kitu gani na huyo Dr. Lundi? Lakini ule ni muongo kabisa mama, isije usiwe na wasiwasi kabisa mwanangu. Mimi nitakuwa pamoja na wewe katika kila hatua mpaka tunafika mwisho. Alikuwa anazungumza pale mama. Kusema kweli kabisa nilichoka. Nilichoka kabisa na nilikuwa nataka nimuulize swali alikuwa anamaanisha kitu gani kwa kauli yake kama ile kwamba eti atakuwa pamoja na mimi mpaka mwisho. Lakini hakunipatia nafasi ya kuendelea kuuliza. Aliinuka na kisha kwenda kunitayarishia chai, na mimi nikaingia bafuni na ule mkoba wangu ambako nilioga haraka haraka na kupiga mswaki kwa kutumia kidole na kusukutua kwa dawa ya meno. Nilikuwa naogopa hata ile kuanza tu kwamba hata mamangu mzazi naye atakuwa amekuelezwa ule ujinga wa Dr. Lundi. Nilikuwa nataka kuamini kwamba alikuwa upande wangu na alikuwa anaazimia kunisaidia kweli mpaka mwisho wa mkasa huu. Lakini sasa sikuwa naamini kabisa kama kweli alikuwa anamaanisha hivyo kwa kauli yake ile, ama alikuwa anamaanisha vinginevyo. Nilipotoka bafuni nikamfuata mama yangu kule jikoni ambako alikuwa anamalizia kukaanga mayai. Nilikunywa chai kule kule jikoni, na huku katika akili yangu nilikuwa najaribu kutafakari nini maana ya yale maneno ya mama ambayo alikuwa amezungumza. Mara baada ya kunywa ile chai na kushiba kisawasawa, nilianza kujihisi usingizi mzito. Nilikumbuka kwamba sikuwa nimepata muda wa kulala sawasawa tangu niingie hapa mjini Dar es Salaam kutokea kule Manyoni ambako balaa lote ndiko lilikokuwa limeanzia. Nikajilazimisha kupingana na ule usingizi na kumkabili tena mama yangu. Mama, umesema kwamba Dr. Lundi amekueleza kila kitu? Amekueleza vitu gani? Hatimaye sasa nikamuuliza swali hilo mama yangu. Akanitazama kwa muda na kisha akashusha pumzi ndefu kabla ya kunijibu taratibu swali hilo. Amenieleza yote kuhusu yaliyotokea kule msituni Tiga. Lakini amenihakikisha kabisa kwamba yote yaliyotokea kule sio jukumu lako. Kusema kweli kabisa niliogopa sana mwanangu. Lakini Dr. Lundi ni daktari mzuri sana. Ni mtu mkarimu sana mwanangu. Ameahidi kwamba atakusaidia kwa kadri vile ambavyo anaweza. Alikuwa anazungumza vile mama. Kusema kweli kabisa msikilizaji, mwili wangu ni kama ulikufa ganzi kuanzia nywele mpaka unyayo. Nilikuwa nahisi hata nyumba ilikuwa inazunguka juu chini chini juu. Yaani mama yangu mzazi alikuwa anaamini kabisa kwamba Dr. Lundi alikuwa ni mtu mzuri mwenye nia nzuri ya kunisaidia mimi. Kusema kweli kabisa sikuamini. Kwa sasa mama, unataka kuniambia wazi kabisa kwamba umeamini aliyokueleza Dr. Lundi?
Nilimuuliza pale mama kwa sauti ya jazba kweli kweli, na huku nilikuwa nainuka kutoka kwenye kiti ambacho nilikuwa nimekalia na nikamsogelea mama, na huku nilikuwa namtazama kwa makini. Mama akanitazama kwa mashaka, na huku alikuwa anajishughulisha kusogeza vile vyombo ambavyo nilikuwa nalia pale pembeni. Sasa ni kwa nini nisimwamini Tiga mwanangu? Yule ni mtu mwema tu, ana nia nzuri tu ya yule ni mtu mwenye nia ya kuniua mama, sio mtu mwema kabisa kama ambavyo wewe unazungumza hapa. Na usimruhusu kabisa aje karibu na wewe hata mara moja. Atakudhuru mama, nakwambia ukweli kabisa. Dr. Martin Lundi ni muuaji kabisa mama. Na mimi nimemuona kwa macho yangu mawili kabisa akiwa anashirikiana na wenzake wanamtesa mtu na hatimaye kumuua kabisa kwenye msituni. Nilikuwa nazungumza vile kwa jazba kweli kweli kumwelekezea mama yangu. Nilikuwa najiuliza swali kwamba ni kwa nini watu walikuwa wanapenda sana kumwamini Martin Lundi kirahisi tu namna kama ile. Hapana mwanangu Tiga. Hayo yote yamo katika fikra zako tu mwanangu. Yote ni kutokana na paranoid schizophrenia mama, si ndio manake? Nilimkatisha mamangu kabla hajamaliza kile ambacho alikuwa anataka zungumze. Nilikuwa nazungumza kwa uchungu kweli kweli. Kabla hata hajamaliza ile kauli yake na kuendelea, nilikuwa nimemkatisha kabla hata hajamaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa anataka azungumze. Kwa hivyo sasa hivyo ndivyo Dr. Lundi alivyokueleza mama, si ndio manake? Kwamba hayo mambo ni fikra zilizojengeka bila msingi kichwani mwangu kutokana na huo ugonjwa ambao unasemekana kwamba niko nao mama, si ndio manake? Tiga mwanangu, usifanye hii hali ikawa ngumu zaidi kuliko vile ambavyo inavyohitajika mwanangu. Alikuwa anazungumza vile mama. Kusema kweli kabisa, nilitoa sauti ya kukata tamaa na kutikisa kichwa kwa masikitiko makubwa mno. Nilikuwa naona sasa sina kimbilio lolote ambalo naweza kukimbilia na kupata msaada. Mama, hivi kuna historia yote ya wazimu katika familia yetu? Labda kwamba kuna mtu yoyote miaka ya nyuma, babu ama bibi ama mjomba, shangazi fulani huko nyuma, aidha katika upande wako wewe ama upande wa baba yetu, ambaye alipata kuugua wazimu hata mara moja miaka ya nyuma? Nilikuwa namuuliza pale mama kwa sauti ya upole, lakini ilikuwa na jaziba ndani yake. Mama alibaki alikuwa ananitazama tu, na huku alikuwa anasogeza sogeza vile vyombo bila uelekeo maalum. Lile swali ambalo nilikuwa nimemuuliza mama, na nikaona wazi kabisa kwamba wazo hilo kwamba ni nani aliyewahi kuugua ugonjwa kama huo miaka ya nyuma katika familia yetu, alikuwa hajawahi kabisa kulifikiria kichwani mwake hata kidogo. Eti mama, nakuuliza swali, hebu nieleze hilo. Mimi sijawahi kabisa kusikia hata siku moja mama, ama mlikuwa mnatuficha kuna ndugu zetu wengine miaka ya nyuma walikuwa wanaugua ugonjwa kama huu? Nilikuwa nazidi kumsukumia maswali tu mama yangu. Hakuna aliyewahi kuugua ugonjwa kama huu mwanangu Tiga. Lakini unaona sasa mama, mimi najua wazi kabisa kwamba magonjwa kama haya yana namna ya kurithishwa katika familia, ama nakosea mama? Nilikuwa nauliza pale swali, lakini mama hakunijibu. Niliona wazi kabisa kwamba alikuwa ameshakanyikiwa, na nilikuwa namuonea huruma sana mama yangu. Nilikuwa nahisi chuki ya hali ya juu kweli kweli kwa huyo mjinga ambaye alikuwa anajiita Dr. Martin Lundi, kwa sababu alikuwa anatufikisha katika hatua hii mimi pamoja na mama yangu. Lakini sasa ni kwa nini mama hakuwa anafikiria kabisa kwamba huyo mtu alikuwa ni muongo? Mimi nilikuwa ni mtoto wake kabisa, for the God's sake. Nilimsogelea mama na kisha kumwambia kwa kuomboleza, mama, nakuomba sana uniamini mimi mwanao. Dr. Martin Lundi ni mwongo sana, na tena ni mwongo mkubwa sana mama, na wala sidhani kabisa kama ni dokta kweli yule. Anachofanya ni kupita kila sehemu kunipakazia uzushi wa uongo wao huo, ili kusudi mimi kuninyima nafasi ya kusikilizwa na kuaminika mahali popote pale ambapo nitakwenda. Na hiyo ni kutokana na mambo niliyaona kule msituni mama, na ambayo niko na ushahidi nao kabisa usiopingika. Ushahidi ambao utamuathiri sana huyo Dr. Lundi na wenzake wote. Nilikuwa nazungumza pale kwa maelekezo ya mama. Niliona kabisa kwamba hali ile ilikuwa inamchanganya vibaya mno mama yangu mzazi, na nilikuwa nazidi kumuonea huruma kweli kweli, lakini sasa ikabidi nimueleweshe. Mama, mimi nina ushahidi wa kuthibitisha kwamba Dr. Lundi sio mtu mwema kabisa kama ambavyo anataka wewe umuone. Lakini amenionyesha picha za kule msituni Tiga.
Watu wameuawa kikatili sana mwanangu, kama kuku kabisa, inatisha sana mwanangu. Alikuwa anazungumza pale mama kwa sauti ya chini na huku alikuwa anatokwa na machozi. Kwa sasa mara baada ya kukuonyesha hizo picha ndo akakwambia wazi kabisa kwamba mimi ndiye ambaye nimefanya mauaji ya hawa watu, si ndio? Nilikuwa namuuliza pale swali mama kwa sauti ya uchungu kweli kweli, lakini hakunijibu kabisa swali langu. Lakini katika macho yake niliona wazi kabisa kwamba nilikuwa nimeuliza jibu. Ilikuwa inaniuma sana. Hivi mama, ni jinsi gani unaweza kuamini uongo kama huu ambao unaelezwa? Nilibwata vile kwa hasira na huku nilikuwa natupa mikono yangu hewani. Nilikuwa namuuliza mama ni vipi anaweza kuamini upuuzi kama ule. Na kisha nikaendelea kuzungumza kwa sauti ya chini, na huku nilikuwa nasisitiza kauli yangu kwa kutumia mikono pia. Mama, nakwambia ukweli kabisa kwamba ni yeye Dr. Martin Lundi pamoja na wenzake watatu ndio waliofanya yale mauaji kule msituni. Na hakuna mtu yoyote anayejua hilo isipokuwa mimi tu basi. Hivyo huoni kwamba anafanya kusudi kabisa kunipakazia ugonjwa huo ili kusudi taarifa nitakazotoa dhidi yake na wenzake zitiliwe mashaka na kila mtu? Hata we mwenye mama, si unaona jinsi wanavyoshindwa kabisa kuniamini mimi? Hivyo ndivyo wanavyotaka kila mtu ashindwe kabisa kuniamini kila kitu ambacho nitakuwa nazungumza. Na ndivyo inavyokuwa kila mahali ambapo nakwenda mama. Ni vipi unaweza kumwamini yule mwanaume mama? Nilikuwa nazungumza pale kumweleza mama kwa hisia kali kweli kweli, na huku nilikuwa na hoji uhalali wa mama yangu kuamini uongo wa Martin Lundi kirahisi namna kama ile. Na hata pale ambapo nilikuwa nazungumza maneno yale, nilikuwa nahisi uchovu na usingizi mzito kweli kweli. Nilipiga moyo mrefu na kujibwaga tena kwenye kiti. Mama akanisogelea na kisha kunipapasa kichwani. Pole sana mwanangu, unaonyesha wazi kabisa kwamba una usingizi. Ni kwa nini usipumzike kidogo na kisha tutazungumza hili jambo baadaye? Alikuwa anazungumza vile mama kwa sauti ya upole kweli kweli, na hii ndiyo ilikuwa ni tabia ya mama yangu ambayo toka utotoni mwangu nilikuwa sipendi. Akiwa na jambo lake basi yuko radhi atamwaliairishe kwa muda ule kuliko hata kukubaliana na wazo la mtu mwingine, akiamini kwamba mara baada ya muda basi utakuwa umeelewa ujinga wako na kukubaliana na mawazo yake. Sasa mimi nilikuwa sina muda wa kupoteza kabisa namna kama hiyo. Nilimtazama mamangu kwa kukata tamaa na mwayo mwingine ukanitoka mdomoni. Sikuwa nimepata usingizi wa kutosha siku iliyopita, lakini huu ulikuwa sio wakati wa kulala kabisa. Mama, kama Dr. Lundi atatokea hapa, tafadhali sana naomba usimruhusu anikamate mama, tafadhali sana nakuomba. Nilikuwa nazungumza vile kumwelekezea mama kwa sauti ya chini, na huku nilikuwa nahisi macho yalikuwa yananiwia mazito kuliko kawaida. Lakini mimi nakutakia yaliyo mema kwako mwanangu na sio vinginevyo. Mama alikuwa anajibu vile, lakini kauli ile haikunipatia amani hata kidogo. Nikajilazimisha kuinuka na kwenda kujilaza kwenye kochi refu ambalo lilikuwepo pale sebuleni, na huku nilikuwa nimeukumbatia mkoba wangu. Mama kanishauri kwamba niende kulala chumbani, lakini kusema ukweli kabisa sikukubali. Nilimwambia kwamba nilikuwa nataka kujipumzisha kwa dakika chache tu pale sebuleni. Nafikiri nilisinzia kwa dakika chache sana, na kisha nilihisi nilikuwa napambana na usingizi mzito. Nikajitahidi kweli kweli usingizi usinielemee. Lazima niamke tu. Wazo hilo lilikuwa linanijia tena na tena, ili hali usingizi ulikuwa unazidi kunielemea. Kwa mbali nikaanza kusikia sauti ya mama yangu ilikuwa ananisemesha. Niliinuka ghafla na kisha kutazama kila upande, lakini nilikuwa peke yangu pale sebuleni. Ni kwamba ilikuwa ni ndoto ama namna gani? Hapana, nilisikia vizuri kabisa sauti ya mama yangu ilikuwa inatokea sehemu ndani ya nyumba ile. Alikuwa anazungumza na nani mama yangu? Kwa sababu alikuwa ameniambia kwamba dada yangu Koko alikuwa ameshaenda kazini. Sasa huyu ambaye alikuwa anazungumza naye alikuwa ni nani? Na kusema kwamba nilikuwa naota ndoto ilikuwa sio kweli. Niliinuka taratibu na kisha kuelekea kule ambako nilikuwa nimesikia sauti ya mama yangu ilikuwa inatokea. Nilimkuta mama alikuwa katika chumba cha kulia chakula. Alikuwa amekaa kwenye kiti na huku alikuwa amenigeuzia mgongo na alikuwa anazungumza na simu. Na alikuwa anambembeleza kitu fulani huyo ambaye alikuwa anazungumza naye kwenye simu.
Nilisimama pembeni ya mlango wa kuingilia kule ambapo alikuwepo mama na kujaribu kusikiliza maongezi yale, na huku moyo ulikuwa na kwenda mbio kweli kweli. Je, mama alikuwa anazungumza na nani? Hali imekuwa ni nzito kweli kweli kwa binti Tiga Mumba. Hata mama yake pia alikuwa ameaminishwa uongo kwamba Tiga alikuwa ni mgonjwa wa akili na alikuwa amefanya mauaji ya kutisha kule msituni Manyoni. Kwa bahati mbaya mama yetu pia alikuwa ameingia kingi, ameamini kabisa huo uongo wote. Tiga ni wapi atapata msaada? Ni wapi atapata mtu wa kumwamini? Sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 5. Tutaanzia hapa hapa ambapo mama alikuwa anazungumza na simu kule jikoni. Tiga Mumba alikuwa anahitaji kujua mama yake alikuwa anazungumza na nani. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix.